Akaunti za Katibu wa Itikadi na Uenezi, mimi ndugu yenu Humphrey Polepole, akaunti za YouTube, akaunti za Facebook, akaunti za Twitter pamoja na Instagram. Na lengo ni kuwafikia wananchi wengi zaidi ambao ni jukumu letu kama viongozi wa chama na serikali kuwapatia usaidizi kila wanapokuwa wana uhitaji, kwa sababu maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba kila kiongozi wa chama na serikali ni lazima asikilize watu. Moja, ni lazima ashughulike na utatuzi wa kero za watu wetu wa Tanzania. Yeye mwenyewe ndugu yetu Magufuli amekwenda mbali zaidi akieleza ya kwamba wakati mwingine wananchi wetu ambacho kwa hakika huwa wanakitaka ni kupewa heshima ya kusikilizwa. Kwa hiyo nitoe rai tena kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kote nchini Tanzania, taifani, mkoani, wilayani, kule Zanzibar, jimboni, lakini pia kwa maana ya Tanzania nzima katika ngazi ya kata, katika ngazi za matawi, kuwa na siku moja kwa wiki ya kusikiliza wananchi. Chama cha Mapinduzi kwa maana ya safu yetu ya uongozi na utendaji taifa chini ya ndugu yetu Bashiru Ali Kakurwa tayari wameanza kazi hiyo ya kusikiliza wananchi katika ofisi zetu zote zile kuu za Chama cha Mapinduzi, kuanzia na ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kule jijini Dodoma, ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi jijini Dar es Salaam, lakini pia afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui kule jijini pale jijini mji mkongwe pale kule Zanzibar. Kote huku tunasikiliza kero za wananchi. Ilani inasema tunazipokea kero na kuziwasilisha serikalini, kwa maana ya serikali zetu zote Jamhuri ya Muungano pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kipindi cha papo kwa papo imekuwa ni jitihada ya chama chetu tena kujiongeza katika kupeleka huduma hii ya kusikiliza wananchi, lakini pia kushughulika na utatuzi wa kero zao, ambapo katika kipindi hiki tutakuwa tunapokea simu, lakini katikati ya Jumamosi moja hadi nyingine, wananchi kupitia mitandao ya kijamii, simu ambayo inaonekana katika runinga yako, wanaweza kutuma ujumbe mfupi au kupiga simu katika kipindi hiki au katika mitandao ya kijamii yote niliyokuwa nimeisema mwanzoni, kutuma changamoto, kero, na sisi tunazifanyia kazi kipindi chote cha wiki, na siku ya leo kwa sehemu tunazitolea majibu, lakini changamoto zote zilizokusanywa tunaziwakilisha na kuziwasilisha kwa mamlaka husika ili zifanyiwe kazi. Napenda kukiri ya kwamba tumekuwa na mwamko mkubwa sana kutoka kwa wananchi katika kuleta changamoto zao, na sisi tumezipokea. Mpaka sasa tuna changamoto zaidi ya 100 ambazo tayari zimechukuliwa na kupelekwa katika mamlaka husika kwa ajili ya kuzichukulia hatua na kuziondoa ili zisiendelee kuleta usumbufu kwa watu wetu wa Tanzania. Lakini katika kipindi hiki ukiacha kutoa mrejesho, tutapokea simu. Kwa simu zitapigwa, tutasikia kama kero itakayokuwa imetolewa katika simu na baada ya kuwa tumesikiliza, inawezekana ikatatuliwa tu kwa kumuunganisha mtoa kero na mkuu wa mamlaka fulani ya kiserikali, basi utafanya hivyo. Kama kero hiyo inaonekana inaweza ikaisha hapa hapa, kwa kweli na sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tumepewa heshima na dhamana kubwa, basi tutatoa maelekezo papo kwa papo hapa na kero hiyo itakuwa imeondoka. Tutapenda sana viongozi wetu kote nchini Tanzania mtumie fursa hii kusikiliza watu na kutatua kero zao. Nafahamu maelekezo ya ilani ya uchaguzi ni tutenge siku moja katika chama na serikali, lakini kiri kwa kusema ya kwamba siku moja inaweza isitoshe, lakini tujitahidi kwa kadri ambavyo tutakuwa tumepata nafasi, na uhakika kabisa Mungu huyu wa mbinguni atawapatia afya na heri na wepesi wa kusikiliza wananchi wetu, lakini pia na kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu wa Tanzania. Leo kabla sijaanza, nilipenda kusisitiza hili jambo la umuhimu wa kusikiliza watu. Na nimesema anayetuongozea kauli hii ni ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele kusikiliza watu na kushughulika na utatuzi wa kero zao. Mara kadhaa tumemwona amesikia kero, inaweza kuwa kwenye televisheni, inaweza kuwa kwenye redio, akapiga simu, akatoa maelekezo na haki za watu zikapatikana. Hili limefanya Wananchi wampe imani kubwa sana, imani ambayo wengi tumeishuhudia hata kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata sasa. Na ndio maana katika mikutano yake mingi wananchi hujitokeza na kuja kusema kero zao kwake, kwa sababu wameamini. Na sisi tukisikiliza wasaidizi wake, watu husema ili jambo likifika kwa ndugu Magufuli litakuwa limekwisha, kwa sababu ya kujitoa kwake, lakini pia kuhakikisha ya kwamba wakati wote amekuwa akiweka mbele maslahi mapana ya watu wetu wa Tanzania. Nitoe rai kwa viongozi wetu. Yeye ndugu yetu Magufuli, rais wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, yuko mbele, ameonyesha mfano na dhamira njema na ya dhati ya kusikiliza watu kote nchini Tanzania. Viongozi wote, na mimi hapa ninasema kwa niaba yake yeye, kwa sababu yeye ndiye msemaji wa chama chetu, na mimi nasema tu kwa niaba yake, tusikilize watu na tujenge utamaduni wa kusikiliza watu. Kama tukisikiliza watu katika ngazi ya serikali ya kijiji, serikali ya mtaa, tukasikiliza watu katika ngazi ya serikali ya kata, tukasikiliza watu katika serikali ya wilaya, na pale katika wilaya tutaanza kusikiliza watu katika ndugu zetu tarafani kule, maafisa tarafa, tukasikiliza watu katika ngazi ya wilaya, pale kuna viongozi wetu wa serikali, tukasikiliza watu katika ngazi ya mkoa, tukasikiliza watu katika ngazi za kisekta, kuna taasisi mbalimbali zinatoa huduma kwa watu, tukasikiliza watu katika ngazi za wizara. Basi tukifanya wote, tutakuwa tumetatua kwa wingi mkubwa kabisa kero za watu wetu wa Tanzania. Narudia msemo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alisema, chama imara na madhubuti ni lazima kiwe daraja kati ya wananchi upande mmoja na serikali ambao wananchi hawa wameichagua. Chama imara na madhubuti ni lazima kiwasemee watu, kiwasemee kero zao, na chama kielekeze serikali namna ya kutatua kero hizo. Lakini chama imara na madhubuti ni lazima kiisaidie serikali kufafanua kwa watu ni nini serikali inafanya. Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuyaishi maelekezo haya ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwenyekiti wa CCM wa kwanza na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe rai kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, viongozi wote wa chama na serikali katika maeneo yetu, tusikilize watu, tushughulike na utatuzi wa kero zao. Ninajua kazi hii inaendelea, ninaendelea kuwatia moyo, tuendelee kuifanya kazi hii vizuri zaidi, kwa moyo mkubwa, kwa mwendo kasi mkubwa zaidi, na kwa namna hiyo watu hawa wataendelea kutuamini, kutupenda na kutupa dhamana wakati wote. Ushindi mkubwa tulioupata katika uchaguzi huu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani ni ishara tosha ya kwamba tumefanya kazi nzuri sana. Hivyo basi tusitulie, tuendelee kuifanya kazi hii vizuri vizuri zaidi. Hilo lilikuwa katika umuhimu wa kusikiliza watu. Na wakati mwingine mwananchi anapenda tu asikilizwe. Anasikilizwa, anaondoka nyumbani, anasema nimekwenda kwa mtendaji wa kata, nimekwenda kwa mwenyekiti wa kijiji, nimekwenda kwa mkuu wa wilaya, nimekwenda kwa tarafa, nimekwenda kwa mbunge wetu mwakilishi au diwani, nimekwenda kwa wizara husika, mkuu wa taasisi ya serikali, nimesikilizwa. Anapoa moyo, halafu atakuwa amesaidika kwa namna moja ama nyingine, lakini sambamba na kuitatua kero yake. Jambo la pili ambalo ningependa kulisisitiza leo kabla tujaanza ni tulipokuwa tukifanya uchambuzi wa kero za wananchi katika wiki hizi mbili, katika vipindi viwili tumevifanya, tumegundua ya kwamba kero zingine zinahusu mhimili wa utoaji haki na mfumo wetu wa utoaji haki nchini. Na hapa baada ya kuwa tumepokea changamoto kadhaa na nitazieleza chache, tumegundua jambo hili lina pande kadhaa. Moja, linahusu namna ya utolewaji wa haki. Wananchi wengi ama ni kwa sababu ya uelewa, mashauri yao mahakamani yanaweza yakaenda katika namna ambavyo wao hawakutarajia, au wananchi wengine watakwenda mahakamani na mashauri yao, lakini inawezekana wakakosa usaidizi wa kisheria au msaada wa kisheria, na hivyo kushindwa kuwasilisha hoja zao inavyostahili katika mahakama na hatimaye kupata haki zao.
Lakini wakati mwingine imekuwa ni jambo la kuongeza imani au wananchi kwa sehemu kuonesha katika maeneo fulani fulani, si yote, katika mfumo wetu wa utolewaji wa haki basi zinakuwepo changamoto. Ili kulifanyia kazi hilo, nilizungumza na uongozi wa mahakama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na uongozi wa mahakama ya Tanzania chini ya kiongozi wetu Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa ametuhakikishia kama kuna mambo yoyote, Profesa Ibrahim Juma, kama kuna mambo yoyote yanahusu masuala ya utolewaji wa haki tuyawasilishe kwao. Inawezekana mengine yatakuwa mashauri yanayoendelea mahakamani, lakini tuyawasilishe kwao. Halafu wao wataweka maafisa wa mahakama ambao tutapita nao katika mashauri hayo ili kujiridhisha yako ngazi gani, yamefikia hatua gani, kuna matatizo, kuna kucheleweshwa kwa masuala hayo. Na kwa hatima hiyo basi yeye na uongozi wa mahakama, msajili mkuu watatusaidia kuyasukuma mambo hayo ili haki za watu wetu wa Tanzania zipatikane. Lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha ya kwamba tunashughulika na utatuzi wa kero za watu wetu wa Tanzania, na hayo ndio maelekezo ya kiongozi wetu mkuu ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hili la upatikanaji wa haki, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa mahakama ukiongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma na safu yake yote ya uongozi kwa kuwa na moyo wa utayari wa kusikiliza na kuwa tayari kutoa ushirikiano katika mwelekeo huu wa Chama cha Mapinduzi wa kushughulika na utatuzi wa kero na changamoto za watu wetu wa Tanzania. Sasa leo, kutoka kipindi kilichopita mpaka leo, tunasema yatokanayo katikati ya wiki. Nina visa kadhaa. Moja, hapa Mabibo liko jambo limetokea. Sitataja majina ya watu, lakini nitalieleza na nitaeleza ufafanuzi ambao tumeuchukulia hatua. Iko familia moja ina eneo lake pale na nyumba, wamekaa pale kwa zaidi ya miaka 30, alafu baadaye akaja jirani akanunua eneo pembeni akajenga mji wake, na baada ya kujenga mji wake akaomba kununua sehemu ya wale aliowakuta, na wale wana matumizi na ardhi yao walisema hapana. Muda ulivyokwenda yule mtu kama aliwaonyesha kwamba kama hamtaki basi tutajuana. Muda ulivyokwenda, inavyoonekana yule mtu alikwenda mahakamani akawashtaki watu wenye ardhi yao kwamba wao ndio wakosaji, na kule mahakamani hawakupata taarifa hawa, na kesi ikahukumiwa mwanzo mpaka mwisho kwa upande mmoja. Familia ile waliokuwa wanakaa pale, ambayo ina mama mjane na watoto wa kike tu, na sina hakika kama huu ndio ulikuwa msingi wa uonevu, wakaja kuambiwa sasa wanakuja dalali wa mahakama kuvunja ukuta ili eneo hilo lichukuliwe. Na kila mtu katika eneo lile mpaka uongozi wa serikali wanajua hawa wameishi hapa kwa zaidi ya miaka 30. Sasa kesi sasa hivi, na kwa sababu kesi ile ilihukumiwa muda mrefu na hawakutambua chochote, maana yake pia walikuwa nje ya muda kukata rufaa, maana yake wasingeweza kupinga maamuzi yale kwa sababu hawakuwa wamefahamu kuhusu taarifa hiyo. Kwa tumesikiliza jambo hili kwa kina, na jambo hili tunaliwasilisha rasmi kwa uongozi wa mahakama ya Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimetoa wakili msomi atakayesimamia familia hii kwenda kushughulikia jambo hili sambamba na maelekezo ambayo sambamba na shauri hili sisi kuwa tumeliwasilisha katika mahakama ya Tanzania, tukiamini haki ya yule anayestahili itapatikana. Nimetoa kisa hichi kidogo ambapo jambo limekamilika mahakamani, mtu hajui, ameonekana na hatia, hana uwezo wa kuweka wakili. Na hapa ndipo napenda kulieleza jambo la wale wote ndugu zangu wa asasi za kiraia ambao wanatoa msaada wa kisheria. Tuna kazi ya msingi ya kuongeza upatikanaji wa huduma ya msaada wa kisheria. Ni shukuru tumefanya kazi na wadau kadhaa. Nitapenda katika kipindi hiki tutaendelea kushirikiana nanyi zaidi, lakini kazi lazima iendelee na tuongeze jitihada kwa namna hiyo. Kwa hili tayari linafika katika uongozi wa mahakama na hakika haki itapatikana, lakini pia chama kitatoa wakili msomi kwa ajili ya kusaidia familia hiyo ya mama mjane ili haki yake ipatikane. Jambo la pili nalo lina sura ya kimahakama vile vile, na hili linahusu mgogoro wa familia, ndoa. Yuko mama amefukuzwa na mume wake tangu mwezi wa kwanza wa mwaka 2020, na baada ya kufukuzwa walikuwa wamekaa kwa muda miaka kadhaa katika nyumba ambayo wameijenga pamoja, lakini amemfukuza, amemkataza asione watoto, kwa haruhusiwi kuona watoto, haruhusiwi kukaa katika nyumba ambayo wameijenga pamoja, na iko kesi mahakamani, lakini kabla kesi hiyo haijaamuliwa shauri hilo, tayari huyu ameshafukuzwa na ameshanyimwa haki za kimsingi. Jambo hili pia tunalifuatilia katika uongozi wa mahakama na tutatoa msaada wa kisheria kwa mama huyu ili haki yake ipatikane. Hii imekuwa sehemu ya wananchi kuendelea kukubali na kuwa wazi kuleta changamoto zao ili Chama cha Mapinduzi kishughulike na utatuzi wa kero hizo. Natoka hapo Dar es Salaam na kwenda kule Muleba, mkoa wa Kagera. Yuko mwananchi anaenda kwa jina la mtandaoni hili sasa, niseme kwa maana hiyo, anasema kule katika kata ya Magata wafugaji wamenyimwa haki, ardhi amepewa mwekezaji wa kupanda miti. Sasa hili kero tumeipata mtandaoni na nafikiri ni vizuri nikamtafuta mkuu wa wilaya na kupitia kipindi hiki nieleze ya kwamba wale wananchi wafike huko, na nitafahamu kama jambo hili mkuu wa wilaya analifahamu ama vipi. Na mkuu wa wilaya ya Muleba okay, tunatumpate hapa. Haya, basi tutatumia simu nyingine. Okay. Haya, hapa tunamtafuta mkuu wa wilaya Muleba ili tumweleze kuhusu jambo hili lifike katika meza yake na hawa wananchi wapate haki yao. Awasikilize. Kiongozi, habari za muda huu?
Salama mkuu.
Mimi naitwa Humphrey Polepole, ndugu yako, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Nakushukuru, nimekupata mkuu.
Asante sana.
Habari za kazi?
Tupo kwenye kipindi chetu hiki cha papo kwa papo na tumepata hoja moja kutoka Muleba, nikasema nikuombe ikupendeze.
Ndio mkuu.
Katika kata ya Magata kuna wafugaji wanadai wamenyimwa haki ya kutumia ardhi katika eneo fulani ambaye amepewa mwekezaji wa kupanda miti.
Ndio. Ndio. Ndio mkuu.
Sasa tumelipokea jambo hili mtandaoni, na unajua katika kipindi hiki chama huwa tunapokea changamoto hizi kutoka mtandaoni, tunapokea changamoto hizi kutoka kwenye messages wanazotuma, lakini pia wanapiga simu katika kipindi hiki.
Ndio.
Sijui hawa watu wamefika kwako ama mgogoro huu mnaufahamu?
Mheshimiwa Polepole, mimi napokea migogoro kila siku ya Alhamisi
Ndio. Hongera sana.
na kila Alhamisi napokea watu wengi ambao nawasikiliza kwa ajili ya migogoro mbalimbali ikiwemo migogoro kama hiyo unayozungumza.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi niombe tu huyu unayezungumza wa Magata, Magata ni kata ambayo iko karibu na kata ya mjini hapa nilipo,
Ndio. Sawa sawa.
na nimekuwa nikitembea baadhi ya kata, of course kulingana na ukubwa wa eneo letu,
Ndio. Ndio.
na tuna kata 43 katika wilaya yangu hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika muda wangu wote naotenga kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 3 nasikiliza wananchi mpaka muda hata wa saa 10.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo huyu bwana ingekuwa nimetambua jina lake kwa sababu ni wengi, na Magata ni sehemu ya karibu waga na wengi nawakumbuka na wananchi wanajua.
Sawa sawa kabisa. Ndio.
Kama yupo mimi namwahidi tu hata Jumatatu asubuhi aje nianze naye.
Oh, nakushukuru sana sana. Asante sana. Mimi nafikiri kwa sababu pata mtandaoni kiongozi, mi kwanza ni kushukuru, na nafikiri kupitia kipindi hiki ni Endelea kusisitiza wale wananchi kutoka kata hii ya Magata, kama ambavyo kiongozi ameeleza jambo hili, yuko tayari kuwasikiliza. Siku yake ni Alhamisi, lakini hata Jumatatu wiki ijayo mapema mnaweza kufika ofisini kwake akasikiliza jambo lenu. Ikitokea jambo limekuwa kubwa kidogo linahitaji attention zaidi, basi mimi na wewe kiongozi tutazungumza na tutatafuta msaada zaidi katika ngazi zinazofuata.
Nashukuru sana.
Asante, nikutakia majukumu mema sana ya utekelezaji wa ilani ya CCM.
Na mimi nikushukuru kwa kazi hii nzuri unayoifanya
Nakushukuru sana.
pia.
Asante sana, majukumu mema.
Nikutakie na wewe majukumu mema.
Asante sana. Okay, asante sana kwa wale wananchi kutoka kata ya Magata ambao mmetueleza kuhusu jambo la wafugaji na eneo ambalo limepewa mwekezaji apande miti. Tafadhali mfike kwa mkuu wa wilaya kwa unyenyekevu kabisa, mkamuone asubuhi, salamu. Unajua wakati mwingine mambo haya ni mahusiano tu mazuri, na ambavyo una changamoto yako unapoenda kumuona mtu ambaye anataka kutatulia kero yako, nenda pale na sura ya bashasha. Unaweza kuwa na changamoto imekugusa, lakini na yeye unajua ana majukumu mengi, kwa mueleze kwa utaratibu, kwa ustaarabu, kwa vizuri tu, na uhakika jambo hili litafika mwisho. Hilo lilikuwa kutoka kule kata ya Magata Muleba. Na sasa tunakwenda kuna mgogoro kama huu unaofanana katika mkoa wa Dar es Salaam kule wilaya ya Ilala, ambapo kuna kampuni, na hili lilitokea wiki iliyopita pia, kuna kampuni ambayo imekuwa iliingia mkataba na halmashauri ya manispaa kupima na kuuza viwanja, lakini mwananchi huyu amesema kuna tuhuma za kuuziwa viwanja hewa kutoka mwaka 2015 na kampuni hiyo. Sasa hili jambo nataka nimtafute mkuu wetu wa wilaya ya Ilala ili nione atusaidie kama analifahamu jambo hilo. Atusaidie ili hawa wananchi ambao wana changamoto hiyo basi awasaidie kuwasikiliza na kuona namna bora ya kuwasaidia kuondolea changamoto hiyo. Unajua bwana, tumeshinda uchaguzi kwa kura nyingi na viongozi wetu hao wamefanya kazi nzuri sana. Namtafuta mkuu wa wilaya ya Ilala Comrade, halafu baada ya kuwa tumemaliza mrejesho wiki iliyopita tutaingia katika kipindi ambacho wananchi ninyi mtapiga simu. Kiongozi, habari za muda huu?
Nzuri tu, habari za saizi mheshimiwa?
Namshukuru Mungu, mimi ndugu yako Polepole, hongera na pole kwa majukumu.
Asante mkuu wa wilaya na wewe kwa kazi nzito na nzuri.
Nakushukuru sana. Sasa kiongozi, kama unavyofahamu kwenye kipindi niko uko live kwenye kipindi cha Papo kwa Papo hapa Channel 10 na kwenye mitandao ya kijamii. Tulikuwa tumepokea changamoto moja kutoka wilaya ya Ilala.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Inasemekana kuna kampuni moja ambayo ilipewa kazi na halmashauri ya manispaa kwa ajili ya kupima viwanja na nini na kuviuza, na kuna wananchi wametoa tuhuma kwamba wengine walipewa viwanja hewa kutoka 2015 na hawajavipata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baada ya simu hii nitawasilisha kwako ile jina la kampuni ili na wewe ulifanyie uchunguzi na tuweze kufahamu kampuni ilifanya kazi katika maeneo yepi na maeneo yaliyopita.
Ndio. Ndio.
Je, watu wameridhika? Na mimi ninamtafuta huyu mtu wa mtandaoni kwa sababu tuliruhusu njia zote za mtandaoni pia walete maoni ili atujulishe ama ni namba ya kiwanja, kama na aina yote ya uthibitisho, basi kwa maana hiyo utusaidie.
Ndio. Sawa.
Kwa kimsingi nimekupigia simu nikueleze kuhusu kampuni hiyo ambayo iliingia mkataba na halmashauri, na nikuombe ulifuatilie kuona kama kulikuwa kuna changamoto za aina yoyote na watu wakakosa haki zao.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Mheshimiwa Polepole, nafikiri ukiipata hiyo nipatie, lakini kimsingi ninachokijua wakati ninafanya ziara kwenye maeneo ya pembezoni, hasa eneo la Msongola, eneo lile ni eneo ambalo kwa Ilala ni sehemu kubwa ilikuwa bado haijaendelezwa, na moja ya changamoto niliyoipata kule ilikuwa ni kwamba kwenye mwaka huo wa 2015 kama ulivyosema, baadhi ya wananchi waliingia makubaliano na kampuni ya Remix.
Ndio. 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 Ndio, na ndio hiyo hiyo. Basi imeisha hiyo. Hiyo kampuni inaitwa Remix.
Ndio. Sasa hiyo kampuni ya Remix, wananchi wenye maeneo yale waliingia makubaliano kwa maana kwamba kampuni itapata 40% kwa maana itapima maeneo yao, itachonga barabara, na kwenye mikataba hiyo baadaye ikawa imegawanyika.
Ndio. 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 Ndio.
Baadhi ya wananchi waliomba kwamba baada ya kupima ile 40% warudishiwe viwanja vyao vyote, watamilikishwa au wataendeleza kwa kadiri watakavyoona inafaa.
Ndio.
Baadhi ya wananchi wakawa wameomba kwamba kampuni wasaidie kuuza baadhi ya viwanja na baadhi ya viwanja wakabaki nazo.
Ndio.
Kampuni iliweza kuuza baadhi ya viwanja na kuwapa pesa.
Ndio.
Lakini kampuni ilikiri pia, baada ya kuwa nimemaliza ziara nilivyofanya ufuatiliaji, kuna viwanja havikuuzika.
Ndio. Ndio.
Hasa baada ya serikali kuwa imehamia Dodoma, soko la viwanja Dar es Salaam likawa limeshuka.
Ndio.
Kwa hiyo na viwanja hivyo kwa saizi zile nani barabara zilikuwa zimeota majani sana. Kwa hiyo mwenye kampuni akawa anatafuta sasa hela tena azichonge zile barabara, na mwananchi yule ambaye alikuwa ameingia makubaliano na viwanja vyake vyote vilikuwa vijauzwa, aidha akubali achukue hivyo viwanja auze mwenyewe, au kampuni shirikiane na manispaa kuvitangaza upya.
Ndio. Ndio.
Vikipata wateja atapata fedha yake.
Ndio.
Na kipindi karibu migogoro yote imeshatatuliwa, wengine wamechukua viwanja, labda kama yupo wanaweza akawa wawili watatu.
Sawa sawa.
Na nikimpata huyu ambaye amelalamika, Mheshimiwa Polepole, huwa nina fursa kwenye wilaya yangu ya Ilala kila Alhamisi.
Sawa sawa.
Wananchi wanakuja kutoa kero zao.
Ndio.
Na ninakuwa na wataalamu wote wa manispaa, tunazitatua na kuzisikiliza hapo hapo.
Nakushukuru sana kiongozi. Mimi nitamtafuta mtu huyu, tumejaribu kumtafuta mtandaoni, nikimpata nitamleta na tutatoa mrejesho wiki ijayo namna ambavyo umeshughulika na jambo lake.
Asante sana.
Asante, majukumu mema sana kiongozi. Asante. Asante sana. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Ilala, na kama unavyosikia tumetoka Muleba kule tumekuja Ilala. Unagundua kila Alhamisi ni siku ambapo viongozi wametenga muda wa kusikiliza na kushughulika na utatuzi wa kero za watu. Naendelea kusisitiza tena viongozi hawa, hiyo ni siku ya mahususi, lakini tumeendelea kusisitiza ya kwamba watakuwa wanaongeza hata wakati wote. Changamoto wakati mwingine ikija haiwezi kusubiri siku ya Alhamisi, kwa bado wanaweza kwenda kama ulivyosikia kule Muleba, kiongozi alisema wanaweza wakaenda hata siku ya Jumatatu. Sasa changamoto nyingine ambayo ilielezwa, wananchi wanajua wako kizungu wanasema wako very conscious, yani wananchi wanafuatilia sana ilani, na katika changamoto ambazo tumezipokea katika wiki hii yote zinahusu miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara ni eneo lingine ambalo limeelezwa, na bahati nzuri tumefanya uchambuzi wa baadhi ya barabara ambazo zimeelezwa kipindi hiki. Ziko barabara ambazo ziko chini ya TANROADS na ziko barabara ambazo ziko chini ya TARURA. Kama unavyofahamu, TANROADS iko chini ya wizara yetu ya ujenzi, uchukuzi kwa ujumla, lakini pia na TARURA iko kule TAMISEMI. Sasa baadhi ya barabara ambazo zimeelezwa na ziko ndani ya ilani hii ya uchaguzi ni pamoja na barabara ya changamoto ya ubovu wa barabara kule Mbande Msongola Gongo la Mboto Dar es Salaam, ambayo hizi barabara iko chini ya TANROADS, na hii imeandikwa katika ilani hii kifungu cha 55E. Halafu kuna barabara ya Mbande Kongwa Mpwapwa Kibakwe kule mkoani Dodoma, na hii imeelezwa katika kifungu cha 55C namba ya Kirumi ya pili. Halafu kuna ubovu wa barabara ya Lupembe Njombe kule mkoani Njombe, na hii imeelezwa katika kifungu cha 55C namba ya Kirumi ya pili. Lakini pia iko barabara ya Kilosa Mikumi mkoani Morogoro, na hii ipo katika fungu la 55C namba ya Kirumi ya pili. Lakini pia iko barabara ya Mbezi Mwisho kwenda mpaka Mpiji Magoe, na hii iko pia katika ilani fungu la 55C inaeleza kwa mtindo huo. Sasa kwa sababu iko kwenye ilani imeelezwa na barabara hizi ni changamoto kwa wananchi, nikasema badala ya kuleta tu maelezo hapa, ni vizuri nikamtafuta waziri mwenye dhamana ya barabara. Nimtafute waziri mwenye dhamana ya barabara atueleze serikali imejipanga vipi kuondokana na changamoto za barabara hizo, kwa sababu kwa kweli kama wananchi wamezieleza basi ni vizuri na hakika tayari tutakuwa tuna jambo fulani. Namtafuta waziri wetu mwenye dhamana ya barabara. Waziri wetu mwenye dhamana ya barabara Ndiye ninayemtafuta sasa, waziri wetu mwenye dhamana ya barabara. Waziri wetu mwenye dhamana ya barabara. Kiongozi, habari za muda huu?
Nzuri, habari ya kwako?
Namshukuru Mungu, pole na hongera kwa majukumu.
Asante, asante. Tuko pamoja.
Nikupongeze sana na nikupe pole, vinakwenda pamoja.
Ndio, asante.
Kiongozi, nipo kwenye kipindi chetu kinaitwa cha Papo kwa Papo. Ni kipindi cha Chama cha Mapinduzi, ni sehemu ya chama kutoa nafasi ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi. Na kutoka wiki iliyopita Jumamosi mpaka leo na kipindi kinakuwa kila Jumamosi, wananchi katika mitandao ya kijamii wamezieleza barabara kama tano hivi ambazo na sisi baada ya kuzifanyia uchambuzi ziko kwenye ilani. Nilitaka kufahamu kauli ya serikali ni nini sasa kuhusu kuanza kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika barabara hizi. Nikisema kwa haraka, hii ni barabara ya Mbande Msongola Gongo la Mboto Dar es Salaam, ipo kwenye ilani. Alafu iko barabara ya Mbande Kongwa Mpwapwa Kibakwe, iko mkoa wa Dodoma, iko kwenye ilani. Alafu iko barabara ya Lupembe Njombe, mkoa wa Njombe, iko kwenye ilani. Alafu iko ubovu wa barabara ya Kilosa Mikumi, mkoa wa Morogoro, ipo kwenye ilani. Alafu iko barabara ya Mbezi Mwisho kwenda Mpiji Magohe, na hii nayo ipo kwenye ilani. Wananchi watarajie nini baada ya kuwa zimewekwa kwenye ilani, kiongozi?
Asante sana. Kwanza nikupongeze kwa kuanza kipindi hicho ambacho kitatatua kero za wananchi.
Nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Lakini pili, napenda kuwafahamisha wananchi wote kwamba miradi yote iliyo kwenye ilani,
Ndio. Ndio.
utaratibu wa wizara wa kutekeleza miradi ni kama ifuatavyo.
Ndio.
Tunapanga miradi yote kutokana na vyanzo vitatu.
Ndio.
Chanzo cha kwanza ni hiyo ilani.
Ndio.
Chanzo cha pili ni hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo alitoa wakati anafungua Bunge, na chanzo cha tatu ni ahadi za viongozi wakuu walizozitoa wakati wanafanya kampeni.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwa sababu wakati tuna ilani inatoka, bajeti ya kwanza imekwisha iko katikati katika utekelezaji.
Ndio.
Barabara zote ambazo ziko katika ilani na ahadi zote zilizotolewa na viongozi wetu wakati wa kampeni, Na chanzo cha tatu ambacho ni maelekezo yote aliyotoa Mheshimiwa Rais wakati anafungua Bunge, tunaanza kuyaingiza katika bajeti ya mwaka unaofuata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika bunge litakalopitisha bajeti mwezi wa 6, ndipo tutaona hizo barabara ambazo zimo kwenye ilani hii ya sasa pamoja na hiyo ndio.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hiyo kwa sasa tutarajie hilo na tutakuwa makini sana kuhakikisha kwamba ahadi zote zilizotolewa, vitu vyote katika ilani vinatekelezwa kama ambavyo tumepanga.
Ndio. Okay.
Hiyo ndio kauli ya serikali.
Asante sana. Kwa zile barabara ambazo hali yake imekuwa mpeche mpeche kabisa, hazipitiki, hakuna namna fulani ya kuweza kufanya kidogo zikaweza kupitika, zikisubiri kutengenezwa rasmi katika muda utakapofika.
Katika barabara ambazo zinakuwa katika hali mbaya, Kuna utaratibu ambao ni wa ukarabati wa uendelevu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo zinaingia katika fungu hilo. Kwa hiyo hizo ambazo hazipitiki sasa hivi zinaingia katika fungu hilo na zitaendelea kutengenezwa kwa utaratibu huo.
Okay.
Lakini ambazo zimepangwa katika kipindi cha muda mrefu, ndio hiyo tunaziingiza katika bajeti ambayo inayofuata na bajeti nne ambazo zitafuata baadaye.
Ndio. Nakushukuru sana ndugu waziri, nikutakie jioni njema. Nikiwa na lingine naomba usichoke, nitarudi kwako.
Asante sana, tuko pamoja kutatua kero za wananchi.
Asante sana, majukumu mema sana.
Asante sana.
Asante sana. Huyu alikuwa ni waziri wetu wa ujenzi, uchukuzi, Comrade Chamriho. Ametuelezea vizuri kuhusu barabara hizi, na jukumu letu kama chama na hasa wananchi na wana CCM katika maeneo haya, yale ambayo ni maeneo korofi kabisa kama ambavyo wamesema, bado iko fursa ya kuyarekebisha, lakini kuzijenga kama ambavyo ilani imesema Tayari mchakato unaanza sasa hivi, na katika bajeti ya kwanza itakayoanza mwezi Juni, basi mambo yatakuwa mazuri, na sisi kazi yetu ni kufuatilia wakati wote kuhakikisha kwamba mambo yote yako sawa sawa. Naondoka hapo katika eneo la miundo mbinu, nimalizie katika eneo la umeme. Ndugu yetu Stanislaw Butungo kutoka Bukombe amesema hakuna umeme kijiji cha Liamba Mgongo tangu mwaka 2015 ambapo REA walipeleka umeme sehemu chache kwa awamu ya kwanza. Halafu na Hasson kutoka kule Buhigwe amesema umeme wa REA haujafika kijiji cha Kinazi licha ya kwamba wananchi walilipia tangu mwezi wa pili, nguzo tayari zilishapelekwa. Halafu tunaye Amos Simon kutoka kule Igunga. Yeye anasema Igunga kuna tatizo la umeme, ukitoka Igunga mjini kilomita 1 hakuna umeme. Halafu kuna ndugu yetu anaitwa Raia Mputa kutoka Lushoto anasema katika kijiji cha Miegeo kata ya Ubiri hakina umeme muda mrefu kabisa. Sasa ninadhani kwa mambo haya ya umeme ni mtafute Comrade Kalemani, waziri wetu wa nishati, ndio mambo ya umeme, ili na yeye atueleze kwa maeneo hayo manne kwa ambayo yameripotiwa katika kipindi na katika mitandao ya kijamii, tuweze jua hatima yake ni nini. Nataka nimtafute Comrade Kalemani, dakika moja hapa nimpate Comrade Kalemani aweze kutusaidia majibu. Tunamtafuta Comrade Kalemani. Halafu tukimaliza hapa tutaanza kwenda kwenye simu zenu. Ukipiga simu nitaomba utapiga simu utasema,
Halo.
kiongozi, habari za muda huu?
Salama mkuu, habari ya saizi?
Namshukuru Mungu, pole na hongera kwa majukumu.
Salama ndugu yangu, habari?
Mungu ni mwaminifu. Ndugu yako Polepole hapa napiga simu.
Asante sana kwa kazi kubwa.
Asante sana kiongozi, unisamehe na kusumbua muda huu. Kwanza nikujulishe tupo kwenye kipindi cha Papo kwa Papo ambacho kinaruka mubashara live katika Channel 10 na mitandao ya kijamii. Karibu sana.
Asante sana.
Hongera kwa kazi ya kutupelekea umeme katika vijiji takriban 10,000 na tumebakisha 2,000. Hongera sana kumsaidia ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli.
Asante sana, asante sana.
Sasa kipindi hiki lengo lake ni kutatua kero za watu wanazisema, na sisi tunajitahidi kwa mtindo wa papo kwa papo kuwatafuta wahusika na kuwajulisha. Wiki hii katika mtandao ya kijamii tulipokea changamoto za umeme. Tulipokea changamoto kutoka wilaya ya Bukombe, akasema katika eneo linaitwa kijiji cha Liabamgongo hakuna umeme huko kutoka 2015 walipeleka sehemu chache nafikiri umeme. Halafu kuna wilaya ya Buhigwe anasema umeme haujafika katika kijiji cha Kinazi licha ya kwamba wananchi walilipia tangu mwezi wa pili na nguzo tayari zilishapelekwa. Halafu tuna wilaya ya Igunga huko kuna, anasema ukitoka kilomita 1 nje ya eneo la Igunga kuna changamoto ya umeme. Halafu kuna wilaya ya Lushoto katika kijiji cha Miegeo kata ya Ubiri, nako anasema hakuna umeme muda mrefu sana tangu uhuru, nadhani katika zile vijiji 2000 vilivyobaki. Nikasema ikikupendeza katika maeneo haya na namna ambavyo mmejipanga, wananchi watarajie nini katika kipindi hiki?
Kwanza ndugu Polepole, nikushukuru kwa kuendesha kitu labda kikundi cha papo kwa papo
Asante sana. Ndio.
ambacho pengine ni vema tukawapatia ufahamu wa kutosha wananchi wetu.
Asante sana.
Lakini kwanza nikiri yako baadhi ya maeneo ndio kazi inaendelea kusambaza umeme na serikali imetoa maelekezo vizuri na pesa imetupa na utekelezaji umeanza.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa ujumla niseme kwanza, ni kweli tumeshapeleka umeme hadi sasa takriban vijiji 10,000.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumebakiza vijiji takriban 2,270 hivi ambavyo mpango wa kupelekea umeme umeshaanza na wakandarasi wote watafika site katika maeneo hayo Kufika tarehe 5 mwezi Februari mwaka huu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Wakandarasi watafika kwenye maeneo hayo.
Wakandarasi wote kwa vijiji vilivyobaki 2000 watafika site ifikapo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka unaokuja.
Ndio. Tarehe 5 mwezi wa pili.
Yes, kwa hiyo mwezi mmoja wa Januari huu wakandarasi watakuwa wameshaanza kuingia site, lakini mpaka kuja kufikia tarehe hizo maeneo yote ya vijiji ambavyo havijafikiwa na umeme hivyo 2000 na kitu wakandarasi watakuwa wameshafika site.
Ndio. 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 Oh.
Lakini nikianza na Bukombe, kulingana na swala la Bwana Stanislaus, kama nimepata vizuri, Bukombe ina vijiji 64 na ina vitongoji 388.
Ndio. Ndio. Sawa sawa kabisa. Ndio. Ndio.
Katika vijiji 64 vijiji viwili tu vimebaki kupelekewa umeme, ambavyo kwa kusema kweli ni kijiji cha Igwamanoni na kijiji cha Ibambilo.
Sawa sawa. Ndio.
Iliamba Mgongo ilishapata umeme, ina vitongoji 6 bahati mbaya au nzuri, lakini katika vitongoji 6 vitongoji vinne ndio hilo bado vinafanyiwa kazi.
Ndio. Sawa sawa.
Vitongoji viwili tayari vimeshapata umeme.
Ndio.
Inawezekana Bwana Stanislaus maeneo anayozungumza ya Iliamba Mgongo ni katika vitongoji vile vinne ambavyo ni kitongoji cha Ibambilo na Ibambilo A na B na C.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Wakandarasi wanaendelea na kazi na tumewapa muda kuja kufikia katikati ya Januari watakuwa wamemaliza.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo nimpe matumaini Bwana Stanislaus katika vitongoji vilivyobaki vinne vya Liamba Mgongo huko Bukombe vitafikiwa na umeme mwezi unaokuja kwa sababu wakandarasi wako site.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana.
Lakini vijiji vilivyobaki vya Bukombe vyote vile viwili na maeneo ya vitongoji takriban 200 vilivyobaki vya Bukombe vitaanza kupelekewa umeme tarehe nilizozitaja, na vijiji hivyo vitapelekewa umeme ndani ya miezi 18 kutoka tarehe hizo za mwezi Februari mwakani.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kuja kufika mwisho wa Desemba mwaka 2022 na hapo katikati watakuwa wameshapelekewa umeme vijiji vyote.
Okay, lakini kazi inaanza Januari Februari hii.
Inaanza tarehe ifikapo tarehe 5 Februari vijiji vyote vilivyobaki.
Sawa sawa kabisa.
Lakini hiyo ni kwa Bukombe.
Ndio.
Na inafanana sana swala hilo na lile la mwenzetu wa Buhigwe.
Buhigwe, sawa sawa kabisa.
Buhigwe ina vijiji 44.
Ndio.
Na katika vijiji 44 vimebaki vijiji 6 tu ambavyo vinafanyiwa kazi.
Ndio.
Na wakandarasi wako site.
Ndio.
Kwa hiyo vijiji vya Lunyegera na Kilalama na vingine vitafikiwa na umeme si muda. Lakini Kinazi tulishapeleka umeme.
Ndio. Okay.
Na tumefungia wateja takriban 140 na kazi inaendelea.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana mwananchi huyu Bwana Hudson, kama nimemwelewa vizuri, Inawezekana eneo lake halijafikiwa.
Na Hassan, ndio. Ndio.
Nimuombe tu avute subira, kwa sababu wakandarasi wanaendelea na kupeleka umeme kijiji cha Kinazi.
Ndio.
Si muda mrefu atakuwa ameshafikishiwa umeme kwenye eneo lake.
Asante sana.
Ni kweli yako maeneo mengine waliweka nguzo kwa sababu ya hali ya mvua hawakuweza kusambaza umeme katika maeneo hayo. Inawezekana na eneo la Kinazi ni mojawapo.
Ndio.
Lakini tutasimamia kwa nguvu zote ili kusudi maeneo ambapo kazi inaendelea zikamilike mapema, na tumeshasema maeneo yote by January yatakamilishwa kwa kazi hizo.
Asante sana.
Kwa hiyo pia nimuombe avumilie kidogo, lakini kazi zinaendelea.
Sawa sawa.
Lakini mwenzetu wa Igunga, Mheshimiwa Polepole, Igunga kweli ina vijiji 119 na hiyo ni Manonga na Igunga yenyewe.
Ndio. Ndio.
Lakini kazi kubwa imeshafanyika, bado vijiji 50 kwa maeneo yote mawili.
Ndio.
Kwa hiyo bado kama takriban vijiji 27 kila maeneo ya Manonga na Igunga.
Ndio.
Lakini maeneo ya pembezoni mwa Igunga mjini aliyosema
Ndio.
Mengi yana umeme isipokuwa maeneo matano ambayo kazi inaendelea.
Ndio.
Labda sijui kama ndio maeneo hayo yanayozungumza, maana najua kipitapita huko eneo la Igunga Store ndio lilikuwa bado linafanyiwa kazi.
Ndio.
Kuna eneo linaitwa Mbagara linafanyiwa kazi.
Ndio.
Eneo la Hanihani linaitwa Hanihani C linafanyiwa kazi.
Ndio.
Pamoja na Mnadani.
Sawa.
Hayo ndio maeneo yanayozunguka ya Igunga mjini ambayo hayajakamilishiwa kupelekewa mjini, amini kupelekewa umeme, lakini umeme unaendelea kupelekwa.
Sawa sawa.
Ya, na labda tu niseme yako maeneo ya mjini karibu yote yana umeme, yakiwemo Mwanangi, Makomerero, Iborogero, hayo yote yana umeme na ni mengi mpaka Mbutu.
Ndio. Asante sana. Na mimi nitapita huko kwa mahususi maana Ndio.
Au Bwana Amos, kwa vile yanapelekewa umeme kwa sasa, asiwe na wasiwasi, isipokuwa maeneo ya mjini yote.
Ndio.
Mheshimiwa Polepole, kwa ufahamu wa wananchi, Ambayo hayakuwa na umeme ni kwa sababu moja tu.
Ndio. Ndio.
Umeme vijijini ulikuwa unakwenda kwenye vijiji mwanzoni, sio maeneo ya mitaani ya karibu na mjini.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini baada ya serikali kufanya tathmini na wananchi kuhitaji umeme mwingi, tukaona tufanye mapitio kwa sababu yako maeneo ya karibu na mjini yanafanana kwa kiasi kikubwa na wananchi wa vijijini.
Ndio.
Yakiwemo maeneo ya haya Store na Mbagala ya Igunga. Kwa hiyo tulifanyia mapitio tukaanza kuyapelekea umeme toka mwaka jana.
Ndio.
Sasa ndio maana yalichelewa pia kupata umeme kwa haraka ukilinganisha na maeneo mengine ya vijijini. Lakini serikali iko makini na haya ndio inayapa kipaumbele ya kuyapelekea umeme haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo watapelekewa umeme si muda mrefu maeneo ambapo ujenzi unaendelea hapo Igunga.
Asante sana. Na huyu wa mwisho kidogo kwa ufupi wa Lushoto.
Mheshimiwa Raia huyu wa Miegeyo kule Lushoto.
Ndio.
Nitatafuta vizuri meneja wa Lushoto nijue ni eneo gani, lakini Miegeyo, Miegeyo ambayo iko kata ya Ubiri, ni eneo ambalo limeshafanyiwa survey.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na ni kweli katika vijiji 208 vya Lushoto, tulibakiza vijiji takriban vijiji 70.
Ndio. Ndio.
Sawa na 21% ambao hatujapeleka umeme.
Ndio.
Vyote vimeingia kwenye mpango ambao unaanza tarehe 5 niliozungumza kutekelezwa.
Okay.
Kwa hiyo eneo la Miegeyo kwa kiasi kikubwa na lile dogo ambalo tumeshapeleka aliyobaki anaingia kwenye mpango huu wa mwisho kabisa wa kutekelezwa kuanzia tarehe 5 Februari. Ni matumaini yetu kwa sababu ndio maeneo tutaanzia yatapelekwa umeme mapema sana. Ni matumaini yangu ndani ya miezi miwili baada ya kuanza kazi eneo la Miegeyo kwa sababu liko karibu na miundombinu itakuwa limeshapata umeme.
Ninakushukuru sana.
Wananchi wote wa Lushoto na maeneo mengine kwa nchi yetu ambayo hayajafikiwa na umeme yote yameshapatiwa wakandarasi na yatapatiwa umeme mapema sana kabla ya mwisho wa mwaka 2022.
Na kuunganisha umeme ni kiasi gani?
Na gharama za kuunganisha umeme, Mheshimiwa Polepole na Watanzania mnanisikiliza, Maeneo yote ya vijijini na maeneo yote ya pembezoni mwa mji ni 27,000 tu.
Ndio. 27,000. 27,000 tu.
Kwa kweli naomba nitumie nafasi hii ndugu Polepole na kwa Watanzania wanaonisikiliza.
Ndio.
Kueleza hata nguzo hawauzii na hawatakiwi kuuziwa.
Aha.
Na leo nilikuwa na mkutano na wafanyakazi wa TANESCO wa kanda ya Ziwa.
Ndio.
Kuwakumbusha kwamba wananchi wanatakiwa walipe 27,000 pekee, hawatakiwi kununua transformer wala kulipia nguzo. Kazi ya wataalamu wetu ni kuunganishia umeme baada ya kufanya malipo ya 27,000. Kwa hiyo malipo ni 27,000 tu ndugu Polepole.
Nakushukuru sana. Ndugu kiongozi, mimi nakushukuru sana, nikutakie majukumu mema. Nikiwa na lingine nitarudi kwako, lakini asante, umekuwa ukitusaidia kutupa ushirikiano wakati wote. Na wewe pia usiku mwema. Haya, huyu alikuwa ndugu yetu Matogolo Kalemani, waziri wa nishati, na kama ulivyosikia maeneo yote ya pembezoni, maeneo yote ya vijijini 27,000 tu, nguzo hautakiwi kuilipia. Sasa tumefika mwisho kabisa, na ni wakati sasa wa kwenda kwenye zoezi letu la kupokea simu. Kupokea simu tuna kama dakika kama 8 hivi kabla tujaenda mapumziko mafupi, ili turuhusu wadhamini wa kipindi chetu, shirika la simu la Tanzania TTCL, ambao ndio wanawezesha saa hili la kwanza. Tutakwenda kwa mapumziko mafupi baada ya kama dakika 8 hivi. Hivi sasa nipokee simu ya kwanza. Na ukumbuke simu yetu ukitaka kutupata ni 0734 59 94 06 59 94 06. Kwenye line ninaye. Halo, habari za muda huu? Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Naomba
uondoe sauti kwenye televisheni yako.
Naomba ama ukae mbali na TV ama utoe sauti kwenye TV. Halo, nakusikia. Naomba uzime sauti ya TV yako. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Haya.
Oh, no. Hawako tayari. Haya, nitasikiliza simu nyingine hapa.
Halo, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani? Kusikiliza kero zako, uko live kwenye kipindi cha Papo kwa Papo.
Halo.
Naongea na nani?
Naongea na Zaidi Makuka kutoka Iringa mjini.
Nikusikilize, una kero gani? Karibu kwenye kipindi.
Bwana, mimi kero yangu kubwa sana Mheshimiwa Bashe, kwanza na Mheshimiwa Polepole nakupongeza sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana, niambie kero yako ni nini tufanyie kazi.
Kero yangu bwana kubwa, sisi wakulima wadogo wadogo, Mheshimiwa Polepole, hatukopesheki.
Ndio.
Hamkopesheki?
Hatuko, yani tukienda kwenye taasisi tukitaka kukopa kwa ajili ya kujiinua,
Ndio.
Tunashindwa kupata mikopo kwa sababu hatuna dhamana wala hatuna leseni. Unaweza ukaenda kwenda kuomba kwenye taasisi yote ya benki, Wanakuambia kwamba hivi inatakiwa uwe na TIN number, uwe na leseni.
Ndio.
Sasa mimi mkulima, leseni wapi?
Una umri gani?
Naam.
Una umri gani?
Na miaka, naam.
Una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 48.
48. Na ulikuwa unatafuta mkopo peke yako?
Ndio, nilikuwa nahitaji mimi mkopo peke yangu. Sasa mashamba, unajua sisi tuliozaliwa mijini wengi hatupendi kulima. Kwa hiyo mimi ndio nimetokea tu kupenda sana kulima. Kwa hiyo nikawa napenda kwenda kujiunga kwenye hizo shughuli za kilimo.
Kwa hiyo unalima sehemu gani? Eneo gani unalima?
Nipo hapa Tanangozi.
Tanangozi. Niulize swali la ziada kwa sababu nakutafutia fursa hapa, uniruhusu nikuulize.
Ndio.
Una mke?
Ndio.
Yupo?
Yupo.
Yuko shemeji, yuko mko naye huko?
Ndio, nipo naye hapa.
Aha, sasa inawezekana tukatafuta namna ukapata mkopo kwenye mkopo wa halmashauri kutoka halmashauri huko, ni itakuwa Iringa vijijini, ni eneo lote la Iringa mjini, wilaya Iringa hapo.
Ndio.
Kwa hiyo shemeji anaweza akipata wenzake kati ya 5 hadi 10, mimi naweza nikatoa maelekezo hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wakapewa mkopo wa halmashauri. Kwa hiyo inawezekana usipate yote uliokuwa unataka, lakini ikapatikana ya kuanzia. Halafu hiyo ukianza utakuwa umejenga imani kwa wale watoa huduma za kifedha wengine.
Nashukuru mheshimiwa. Sasa tatizo nasema unaungana nao, sio kwamba wanapenda kufanya kazi kama ninavyopenda mimi.
Ni kweli. Sasa huu ndio mtihani nataka nikupe. Nina uhakika katika eneo la Tanangozi pale kote lazima utapata watu wema kama wewe, wakina mama. Sasa tunapitia saa hizi, tunapitishia fursa kwa shemeji, akatafuta wenzake pale, kila mmoja atapata msaada, lakini wawe kwenye kikundi ili wakumbushane kulipa, wakumbushane kufanya kazi na kurejesha. Na hii mikopo haina riba. Ukipewa unapewa ni milioni ni milioni, utarejesha milioni. Tena unakuwa na kamda kaneema kakurejesha. Kwa hiyo unapata leo, hauanzi kulipa wiki ijayo, unapatiwa miezi moja miwili mitatu hivi mpaka minne ndio unaanza kulipa. Je, tulifanyie kazi hilo? Sasa subiri hapo hapo kwenye line. Tanangozi iko Iringa. Nataka nimtafute mkuu wa wilaya Iringa, alafu nikuunganishe naye ukamwone. Nataka namba ya mkuu wa wilaya Iringa hapa, nitampigia sasa hivi. Usikate simu hapa hapa nikuunganishe naye. Haya, ngoja namtafuta hapa, nimeshapata namba yake, ngoja nimtafute. Ngoja hapo hapo. Fursa hizo ziko bwana, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshawezesha. Usikate simu. Kiongozi, habari za muda huu? Asante, unisamee, nimekupigia muda huu, nipo kwenye kipindi cha Papo kwa Papo live Channel 10.
Nimepata mwananchi mmoja anatoka Tanangozi, anapenda kulima, ameamua afanye kazi ya kilimo, ana miaka 48 lakini ana mkewe. Sasa nikaona anatafuta mkopo, amepata ugumu kwenye taasisi za fedha. Nikasema si tuna mikopo yetu ile ya halmashauri ya vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu. Nikasema labda kupitia kwa mkewe akiwa na kikundi cha watu 10, si tunaweza tukawasaidia mkopo?
Tunaweza tena, tuna karibuni tunatoa karibu milioni 50.
Aha.
Tuna milioni 58 ambazo tunatakiwa tutoe Januari.
Nikimleta leo atakuwa amechelewa?
Anitafute Jumatatu, pamoja kwamba na mheshimiwa Japo.
Ndio.
Tutakuwa na ziara na mheshimiwa waziri, lakini anitafute tu Jumatatu.
Basi ndugu wa kutoka Tanangozi, unamsikia mkuu wa wilaya?
Ndio, namsikia.
Unamsikia mkuu wa wilaya?
Ndio, namsikia.
Ufike Jumatatu kwa kiongozi wetu mkuu wa wilaya ya Iringa, ndugu yetu Kasesera. Saa ngapi kiongozi aje?
Ikiwezekana aje saa 3.
Saa 3 asubuhi.
Kabla ziara haijaanza, au ikiwezekana pia, mimi namba yangu sio siri.
Ndio.
Namba yangu ni 0767
0767
777
777
151.
151. Ufike hapo saa 2 kamili asubuhi, wala si saa 3. Kiongozi, nakushukuru sana, na huyu ndugu atatupatia mrejesho. E bwana, uende na mkeo na ikibidi na wale ambao ni rafiki zake na shemeji, ili kiongozi akawasaidie. Kiongozi, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana mheshimiwa, endelea na kazi hiyo, tunakushukuru sana.
Amina, asante. Asante sana, asante sana ndugu yangu, nakutakia majukumu mema bwana. Umeshaipata hiyo?
Nashukuru mheshimiwa, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Haya, tumemaliza hiyo, napokea simu nyingine hapa. Halo, kwenye line ninaongea na nani kutoka wapi? Karibu kwenye Papo kwa Papo.
Mimi naitwa Hassan Shikila, napatikana Mwanza.
Hassan Shikila anapatikana Mwanza, Tanzania. Nikusikilize tafadhali, karibu.
Asante sana Comrade Polepole.
Ndio.
Mimi kero yangu ni inatoka wilaya ya Kwimba.
Kwimba.
Wilaya ya Kwimba.
Ndio.
Tuna kesi kule ya masuala ya mirathi.
Ndio.
Na hiyo mirathi ilishahukumiwa tayari na mahakama.
Sawa.
Tukapewa barua tumpelekee mtendaji wa kata.
Sawa.
Kwa ajili ya kutukabidhi eneo letu la mirathi.
Ndio.
Lakini mtendaji alipopokea ile barua,
ndio,
aligoma kutukabidhi lile eneo.
Aha.
Akasema kwamba eneo hilo lina mgogoro.
Mgogoro.
Lakini maneno hayo aliyatamka kwa mazungumzo tu, kuna mgogoro siwezi kuwakabidhi.
Ndio.
Sasa aliposema hivyo tukamuomba.
Ndio.
Kwa sababu ni mahakama ndio imeandika barua tukuletee.
Ndio.
Hebu ijibu mahakama kwa maandishi kwamba ile eneo la mirathi lina mgogoro ili mahakama itoe maamuzi mengine.
Sawa sawa.
Yule mtendaji hakutaka kuandika barua.
Ndio.
Hakufanya chochote.
Ndio.
Sasa tumerudi mahakamani, mahakama inasema sisi tutatoa mirathi, tulishawakabidhi. Kama mtendaji ameshindwa kuwakabidhi, nendeni wenyewe mkajigawie eneo lenu, muendelee na taratibu zingine. Tukaona hii kidogo inaweza ikaleta ukakasi, tukazuiana vijijini huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa tukihangaika huku na huku na huku.
Hili jambo mheshimiwa limeshafika kwa waziri mkuu alipofanya ziara wilaya ya Kwimba.
Ndio.
Waziri mkuu akaliaddress kwa mkuu wa wilaya aliyekuwepo wakati ule, sio wa sasa hivi.
Ndio.
Halikupatiwa ufumbuzi.
Ndio.
Na bahati nzuri msimamizi wa miradi hiyo dada yetu sisi mkubwa, Mheshimiwa Rais alipofanya ziara mkoa wa Mwanza, dada tena alijitoa muhanga akafanikiwa kufika Ikulu Mwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wasaidizi wakampokea wasaidizi wa rais, wakakagua dokumenti zake zote.
Ndio.
Wakaona mbona jambo hili limekaa vizuri namna hii, hebu andika barua tuletee na dokumenti hizi.
Ndio.
Akapeleka barua kwa ofisi ya rais Ikulu pale Ziwani.
Ndio.
Mheshimiwa Rais akaliaddress ile jambo kwa huyu wa anaitwa huyu hawa watu wa ardhi hawa.
Ndio.
Kamishna wa Alipolipeleka kule, tukaenda tena kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akapokea
Atanifuatilia. Ikaanza kuwa leo vikao danadana mpaka hivi tunavyozungumza sasa hivi.
Huyu ambaye alisema vikao ni nani?
Huyu hawa watu wanaohusika na masuala ya ardhi
kwenye halmashauri.
Hata halmashauri, ofisi ya nini ya kanda.
Haya, kanda, okay.
Maki Mwanza sasa yaani hapo tumeshatoka Ngudu huko Kwimba, tuko Mwanza mjini sasa kwenye ofisi ya ardhi.
Sawa.
Kwa hiyo tunavyozungumza mpaka sasa hivi tumekosa mwelekeo sasa, nani wa kutusaidia mpaka sasa hivi kama waziri mkuu?
Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Twende kidogo kidogo.
Na
Eneo ninyi mnajua ni la kwenu.
Ni la kwetu.
Ni la kwenu. Lilikuwa la mzazi au lilikuwa la nani?
Yaani hili ni comrade.
Ndio, nakusikia.
Hili ni shamba ambalo liliachwa na wazee.
Aha, haya. Mlipokwenda ofisi ya kanda ya ardhi waliwaambia nini?
Yule mkuu wa ardhi akasema kwamba nataka nipate muda.
Aha.
Alisema anataka apate muda aende mwenyewe akajiridhishe. Sasa huo muda wa yeye kwenda kujiridhisha mpaka leo haujapatikana.
Aha. Haya.
Kila tukienda pale hayupo, akienda pale niko na vikao, akienda hivi, kwa imekuwa hivyo.
Sawa. Sasa kwa sababu mmeshafika huko kwenye kanda kule Mwanza, si ndio?
Ndio.
Najaribu kutafakari hapa, ngoja. Ngoja nimtafute. Sasa nataka kumtafuta mkuu wa mkoa kwa sababu huyo ni mtu mmoja sehemu ya wasaidizi wake.
Ndio.
Alafu tuone namna ili muende kwa njia ya mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Ili yeye ndiye amwelekeze yule kuwaona ninyi.
Ndio.
Ngoja kidogo. Ngoja hapo hapo kwenye line hapo.
Sasa niko hewani.
Ngoja kidogo hapo. Comrade, habari za muda huu? Pole naongera kwa majukumu, nisamehe na kusumbua. Tuko kwenye kipindi cha papo kwa papo, tuko live mubashara Channel 10 na kwenye mitandao ya kijamii. Nina jambo naomba unisaidie. Kuna mwananchi anatoka Kwimba kule Ngudu, walikuwa na jambo la mirathi linahusisha eneo la ardhi, na sasa wazazi wao nafikiri wametangulia mbele ya haki, na msimamizi wa mirathi wakamaliza mirathi mahakamani, wakaelekeza wakatoa eneo lao. Mtendaji wa kata akawaambia eneo hilo lina mgogoro, wakaomba basi mtendaji wa kata arejeshe taarifa mahakamani kwamba huku ulikosema watwae kuna mgogoro, lakini hawakufanikiwa. Wamejaribu mara kadhaa kuzunguka huku na kule, na mwishowe walikuwa kwa huyu mtu wetu wa kanda mambo ya ardhi. Na
Ehe,
wakamtafuta mara kadhaa wajapata mafanikio. Nikasema ikikupendeza kiongozi utusaidie, wafike kwako, alafu yule bwana umsummon umkabidhishe rasmi, awasikilize wajue hatima yao.
Huyo mwananchi Jumatatu afike tu akiwa na karatasi zake zote. Mimi ofisi yangu na ardhi ya mkoa viko pua na mdomo tu hapo. Wakifika mimi nawaita wale mabwana, Tunapiga zile documents pamoja, Tunajiridhisha kwamba mkwamo uko wapi, Na sisi tutawasaidia hapo hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ubarikiwe.
Kama kuna mkwamo wa kisheria, Tutawaelewesha hapo, na ofisini kwangu kuna wanasheria, kwa hiyo tutawaita wote
Ndio.
Ubarikiwe sana.
Tupate majawabu ya nini wakafanye ili tukutoke.
Asante. Na kwa Jumatatu saa ngapi?
Jumatatu saa 3.
Saa 3 asubuhi.
pale ofisini. Kama anatoka Kwimba,
Huyo tuseme hiyo saa 3, hiyo saa 3 hiyo tumpangie huyu. Atakuwa atajua atalala pale au vipi. Na huyo yuko kwenye line. Ndugu, umenisikia?
Nimesikia vizuri na kwa sasa na nikiwa Nyakato Mwanza.
Ehe, mkuu wa mkoa wa Mwanza Comrade Mongella ameridhia kuone saa 3 asubuhi Jumatatu, uende na nyaraka zako zote, atawaita wale wote wanaohusika na watakusaidia.
Asante sana, nitajitahidi saa 2:30 nitakuwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa.
Usijitahidi, ufike hapo saa 2 kamili. Ana mambo mengi.
Asante sana, asante sana, asante sana Comrade Polepole. Saa 2 mimi nitakuwa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Asante Comrade Mongella, nakushukuru sana, Mungu akubariki kiongozi.
Nakushukuru sana kiongozi, asante.
Tuko pamoja sana. Haya, ngoma imeisha hiyo. Haya, tunasikiliza simu nyingine tena. Unajua kuna simu kadhaa hapa. Haya. Kwenye line naongea na nani? Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Mbagala Kilungule.
Mbagala Kilungule, una jambo gani? Kipindi hiki ni papo kwa papo, nikusikilize tafadhali.
Naitwa Salmu Kitalenge.
Una jambo gani? Karibu.
Jambo letu kata ya Kilungule au mtaa wa Kilungule, Kupitia mheshimiwa diwani wetu Fela, Tumejenga kituo cha polisi.
Ndio. Ndio. Kituo cha polisi.
Kituo kile wakaja kukagua, tukaambiwa sehemu kuweka silaha imwagiwe zege.
Ndio.
Zege tayari.
Ndio.
Wakaja kugagua tena, wakasema atakuwa meza ya zege.
Ndio.
Zege tayari. Lakini cha kushangaza mpaka leo hakuna mgambo wala askari polisi yoyote. Kwa hiyo shida hatujui ni nini, na wizi huko ni mwingi sana.
Aha.
Okay. Sawa. Sasa kituo chenu nani aliwasaidia utaalamu wa ujenzi na nini, mkuu wa wilaya ama OCD? Nani ana taarifa nazo?
Kwa kwetu hapa tunamwona mtu wa karibu sana alikuwa mheshimiwa diwani.
Aha, sasa
Naam.
Eneo ni Kilungule, si ndio?
Mtaa Kilungule, kata ya Kilungule.
Na wananchi ndio wamejenga, si ndivyo?
Kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani.
Hii Temeke. Hebu enda niongee kidogo na Comrade Gondwe. Subiri kwenye line kidogo.
Naam.
Subiri kwenye line Gondwe, naomba namba ya Gondwe hapa ni mcheki. Godwin Gondwe. Subiri kwenye line.
Nashukuru.
Ndio, subiri kwenye line kidogo tu hapa tupate mkuu wa wilaya, na ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ili kwanza akafahamu kituo hicho kama mmekijenga katika viwango ambavyo jeshi la polisi vinataka na kuwezesha kiwe kituo kamili, kwa sababu inaweza ikawa post ndogo lakini sio kituo kamili cha polisi. Lakini hapo hapo kwenye line kidogo, naomba Godwin Gondwe, Comrade Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Temeke. Godwin Gondwe, tafadhali naomba chap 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 chap. Dakika moja tu hapa tumpate mara moja. Godwin Gondwe, naomba namba hiyo, muda unaisha. Dakika moja tu hapa. Aha. Ngoja tumtafute hapo hapo tu kidogo, nitamuomba afike atusaidie. Sasa ndugu yangu, mimi nachukua namba yako ya simu. Nitaji
Ngoja ninayo hapa namba yako.
Ngoja. Namba yako ninayo. Nitarudi kwako. Nitakupatia mrejesho, ninalifuatilia mwenyewe. Na asante sana kwa maelezo haya. Asante sana. Haya, asante sana. Ili jambo la Kilungule, na tutaendelea kumtafuta Comrade Godwin Gondwe kutoka kule Temeke ili aweze kutusaidia. Wananchi wamejenga kituo pale lakini bado hakijapata. Sasa kabla sijaendelea na simu nyingine inayofuata, naomba nikaribishe tangazo kutoka kwa wadhamini wetu wa Saa la Kwanza, na hawa si wengine, shirika la simu la Tanzania TTCL. Rudi nyumbani kumenoga, na sisi tunawezesha simu yetu ya kupiga na kutoa maoni kutoka TTCL.
Papo kwa Papo imeletwa kwenu na TTCL.
Kuna raha unapokwenda nyumbani na kupokelewa na nyuso zilizojaa tabasamu na shauku ya kuonana, mapokezi ya furaha.
Huhitaji hata kuvua viatu, maana kwetu TTCL ukarimu ni hulka yetu bwana, na mgeni ni mtu muhimu sana, hivyo kumpokea kwa kuufurahia ujio wake ni wajibu wetu siku zote. Ewe mteja mpya, unaposajili laini ya TTCL usajili ni bure, halafu utaweka vocha ya shilingi 1000 tu ambayo pia inageuka kuwa muda wa maongezi kwenye simu yako. Ngoja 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 kidogo, kama hiyo haitoshi, utapewa dakika 30 za kupiga mitandao yote, MB 100 na SMS 30 kwenda mitandao yote. Kama kwenu hakujanoga kiasi hiki, basi karibu kwetu. Vigezo na masharti kuzingatiwa. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga.
Karibu tena katika kipindi cha Papo kwa Papo. Tuko live mubashara hapa Channel 10 Television na katika mitandao ya kijamii ya Chama cha Mapinduzi, mitandao ya kijamii ya washirika wetu, mitandao ya kijamii katika page zangu za katibu wa itikadi na uenezi, mimi ndugu yenu Polepole. Kuna H Polepole kule YouTube, H Polepole kule Twitter, H Polepole kule Instagram, lakini pia Humphrey Polepole kwa maana ya page ya Facebook pamoja na account ya Facebook ya H Polepole. Nataka kuna line naye msikilizaji hapa. Oh, imeondoka. Halo, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Karatu, mkoa wa Arusha, mama ntilie.
Ehe, Mama Lishe, unapiga simu kutoka Karatu.
Lishe.
Karibu sana, nikusikilize.
Asante. Sisi hatujapata mrejesho kutoka kwa mkurugenzi.
Mlikwenda kuonana na mkurugenzi?
Hatujapata marejesho, tunataka kwako.
Nilielekeza wiki iliyopita muende muonane na mkurugenzi na nilimpigia simu. Mlikwenda kuonana naye?
Hatujaonana. Ofisa ardhi alikuwa anatupigia simu saa 9 ya jioni na tukamweleza sisi kwamba hatutaweza kufika usiku huu, maana ni usiku. Akasema kama hamtaki, wewe umezidi kulalamika, kwa hiyo kama hamtaki tenda acheni.
Sasa
Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba sisi tunataka marejesho kutoka kwenu, alafu barua zetu ziliyekaa kikao tumetuma juzi na majina ya mama lishe tumetuma juzi,
mlituma kwa nani?
tumetuma kwenye WhatsApp yako watu 31.
Haya, hebu mimi niulize swali. Nataka turudie tena kuenda pamoja kwenye hili jambo. Maelezo ambayo niliyapata siku hiyo ni kwamba eneo mlilokuwepo mwanzoni ni eneo ambalo halikuwa rasmi,
Eneo la
ambalo mlikuwepo mwanzoni mlipoondolewa, na wakasema wanawapeleka eneo la mnadani, si ndivyo?
sisi ile tulishakataa, maana wanasema taka na msitake mtaenda.
Ninyi mlikuwa mnataka nini? Ninyi mlikuwa mnapendelea nini?
Bomoa mavibanda vyetu na vingine kibanda wote ilichomwa.
Ninyi mlikuwa mnataka nini?
Sisi tunataka eneo letu, maana mwaka 2000 tulinunua, tunataka ni lile lile, maana tulishakaa miaka 20.
Aha, na sasa wao wanasema eneo lile lina mtu mwingine.
Huyu mtu alitoka wapi? Na wakati ile eneo sisi tuliifeka, na kipindi hicho halmashauri Karatu hamna, halmashauri ilikuwa ni Mbulu. Huyu mtu alipataje? Na wakati sisi tumeingia pale ile eneo halijapimwa, eneo ilipimwa sisi tuna miaka 10.
Na eneo linaitwa nini?
Inaitwa veterinary.
Veterinary. Nataka namba ya mkuu wa wilaya ya Karatu.
Ndio maana wanachoma mavibanda vyetu.
Kwa hiyo pale hakuna shughuli zozote zinazoendelea sasa hivi.
Sisi tuko mtaani, hatuna shughuli aina yoyote.
Pale kwenye lile eneo,
Kwenye mtandao ile yote ni uongo.
Pale kwenye lile eneo sasa hivi nini kinafanyika?
Pale kwenye ile eneo Clemens Moshi alibomoa ni mtu wa kwanza mavibanda. Huyu anaitwa Marco Panga ambaye jina lingine ni Chala Acacia. Yule ndio alibomoa na kuchoma. Alizungusha kibanda moja ambaye ni ya kwangu ambaye mimi katibu. Alichoma mwezi wa 6.
Haya, ngoja nimtafute.
Baada ya mkuu wa mkoa alikuja kuangalia mwezi wa 5.
Mwaka huu.
Tano hiyo hiyo tarehe 23 saa 7 ya usiku ilichomwa.
Mkuu wa mkoa alikuja.
Alikuja mwezi wa mimi nimerudi kutoka Ikulu mwezi wa 5, niliondoka mwezi wa 4 nikarudi mwezi wa 5. Mara nilifuata rais mpaka Mbeya.
Mkuu wa wilaya alisema nini? Mkuu wa mkoa alisema nini?
Alisema hakuna haki ya kuiendelea kufanya biashara kwenye hili eneo.
Aha.
Kila mtu aonyeshe halali yake ambaye anaimiliki.
Haya, nimelipokea jambo hili kwa sababu limeshafikia viongozi kadhaa. Ninachukua namba yako, ninalifanyia kazi mpaka wizarani, alafu nitarudi kwako.
Sawa. Wizarani hata Lukuvi alishatolea maamuzi mwaka wa 2016 kwamba maeneo ya kina mama irudishwe.
Sawa.
Hii mara ya pili amerudi akabadilisha tena lugha.
Aha, sawa. Naomba nipokee, ninachukua jambo hili mimi mwenyewe sasa. Halafu nitakupigia simu, nitafuatilia mimi mwenyewe sasa. Maana nilitolea maelekezo, naona ni vizuri nikalichukua mwenyewe.
Sawa.
Asante sana, tuko pamoja, lakini msikate tamaa, muendelee kufanya kazi.
Hatuna kazi, hatuna mahali.
Lakini kule mnadani kule.
Barua nyingine tunaweza tukakutumia.
Haya, sasa nasema kule mnadani hamwezi mkaenda kipindi hiki tunasubiri huku kwingine.
Mnadani hakuna kitu na hatuhitaji.
Haya, asante sana.
Pelekeni hawa watu.
Haya, asante sana, nimepokea.
Hela tunataka msaada serikalini, ikiwezekana tunamwomba hata ndugu yetu huyo Magufuli mtaji kwake, sisi tutarejesha kwake.
Usio na wasiwasi, mtaji ni jambo dogo. Sasa hizi nataka nipate wapi mtakaa mfanyie biashara.
Sisi tunataka eneo letu, uangalie barua tuliyokutumia kwenye WhatsApp yako.
Haya, asante sana, tuko pamoja.
Marejesho yetu.
Asante sana, ninafuatilia na nitarudi kwako.
Haya, asante.
Ehe, haya. Unajua ili imebidi nilichukue nikalifuatilie mwenyewe kwa sababu ukimsikiliza tayari wameshavuka ngazi kadhaa. Walianza pale wiki iliyopita tulisema na mkurugenzi na lilionekana linaenda kama mvutano hivi, halafu sasa ukisikiliza wamekwenda tayari mpaka kwa mkuu wa mkoa nafikiri, halafu wameshaenda mbele, wamepita huku na kule, lakini nitalifuatilia, nitahakikisha ya kwamba wakina mama hawa maslahi mapana yanazingatiwa, haki ya kila upande ipatikane, na hakika tutafikia mahali fulani hivi ambapo kila mmoja wao atapata haki ambayo wanaistahili. Sasa nipokee simu. Simu yetu ni 0734599406 kutoka TTCL. Ninasubiri simu yetu ya TTCL. Haya. Halo, karibu kwenye line, naongea na nani? Karibu kwenye kipindi cha Papo kwa Papo. Naongea na nani? Kupiga kutoka wapi? Karibu kwenye kipindi cha Papo kwa Papo. Haya, huyu hayuko tayari. Halo, karibu kwenye kipindi cha Papo kwa Papo. Naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Emmanuel kutoka Msongola.
Msongola, nikusikilize.
Ni kwamba tatizo letu sisi ni umeme.
Umeme umefanyaje Msongola?
Umeme baba, eneo letu sisi washakuja masavei zaidi ya mara 4, lakini hatujapata huduma na tumefuatilia sana.
Na ni maelezo gani wanatoa?
Mara ya mwisho tumeenda kwa meneja wakatuambia kwamba vifaa vyetu vipo, tunakuja kuletewa huduma, tusubirie, na mpaka hivi leo hawajaja. Na ajabu, mtaa wa pili wenzetu wameletewa huduma ya REA na TANESCO, lakini sisi hatujapata zote.
Msongola tuko wilaya ya Ilala.
Ilala. Ndio.
Sasa kwa hiyo umeme nguzo zipo au hazipo?
Hatujaletewa, yaani kwamba mara ya kwanza zilikuja nguzo zikaenda mtaa wa pili, mara ya pili zikaja nguzo zikaenda mtaa wa pili, na hivi.
Aha.
Ndio.
Sasa ngoja nimwambie mkuu wa wilaya ya Ilala ikimpendeza aje huko na atoe maelekezo kwa wasaidizi wake ili wafike huko waone tatizo ni nini, kwa sababu waziri amezungumza vizuri sana leo kuhusu umeme. Vijiji vingi tutaanza kupeleka umeme mwezi huu wa Januari, Februari, lakini wacha tucheki na mkuu wetu wa wilaya ya Ilala.
Ndio.
Ngoja.
Baba, tumehangaika sana, tunaomba tusaidie, mpaka imekuwa tabu, kwa sababu yaani sisi kama tupo kisiwani, ina maana upande wa pembeni wote wana umeme, sisi ndo hatuna umeme peke yetu. Tumeshafuatilia mpaka tumechoka.
Wala usina wasiwasi, ngoja tuseme na mkuu wa wilaya hapa ya Ilala. Usiondoke kwenye line. Kiongozi, habari za muda huu?
Nzuri mheshimiwa Polepole.
Pole na hongera kwa majukumu.
Ndio, nashukuru na hongera pia na wewe.
Asante. Tuko kwenye kipindi chetu cha Papo kwa Papo na tuko mbashara live channel tena kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kuna mwananchi yupo kwenye line hapa anatoka Msongola.
Ndio.
Na anasema kule wao umeme haujafika licha ya kama maeneo mengine wanawekewa, wanarukwa wao na wamehangaika kwa muda. Nilikuwa na kuomba ikupendeze na kadri ambavyo muda wako utaruhusu tukajaribu kujua hilo eneo ni lipi, ukawaelekeza wasaidizi wako wale wanaohusika na umeme eneo hili la Msongola ili hawa watu wapate umeme. Anakiri umeme umefika, lakini kwenye hicho kitongoji chao imekuwa mtihani.
Ni kweli mheshimiwa Polepole, nilienda kule.
Ndio.
Na tulikuwa na umeme huu wa REA.
Ndio.
Kwenye kata za Msongola, Zingiziwa, Chanika, lakini na maeneo ya Buyuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na maeneo hayo, hilo jimbo la Ukonga lilikuwa linahudumiwa na meneja TANESCO.
Ndio.
Kisarawe, ambapo umeme huo wa REA ulianzia Kisarawe mpaka huko Ukonga, ambapo tulikuwa na bajeti kama ya bilioni 25.
Ndio.
Sasa wakati wanafanya survey, kuna baadhi ya wananchi walikuwa hawajafanyiwa survey.
Ndio.
Na mahitaji kwa sababu yalionekana ni makubwa, ni kweli. Na mimi nilipofanya mkutano kule kwenye kata zote hizo, kulikuwa na malalamiko hayo ya umeme wa REA.
Ndio.
Lakini kwenye mwezi wa 10 niliongea na TANESCO, akaja naibu kamishna wa TANESCO.
Ndio.
Na mameneja wa usambazaji umeme kutoka makao makuu ambao ni kamati ilitumwa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani.
Ndio.
Wakaja na niliweza kufanya nao mkutano kwenye moja ya eneo maeneo ya Chanika.
Ndio.
Yongwe.
Ndio.
Na walipita kwenye maeneo yote mpaka Msongola. Sasa kilichokuwepo ni kwamba walienda kupitia bajeti ili kusudi waongeze pesa wananchi wote kwenye maeneo haya, kwa sababu kwanza huku ni maeneo ya mjini.
Ndio.
Na kwa sababu serikali imepeleka umeme kwenye vijiji karibu 9,000 na kitu nchi nzima kwa kipindi kifupi. Kwa ahadi ambayo ilipewa na wiki kama moja imepita, mwenyekiti wa bodi ya REA na yeye alifika na amepita kwenye maeneo yote na amenihakikishia wanaenda sasa kuandaa bajeti ili wananchi ambao walikuwa hawajafikiwa na umeme waweze kupata.
Ndio
Kwa hiyo mimi ningeomba tu wananchi hao ambao wanalalamikia umeme, tayari serikali tunalifanyia kazi na wote watapata umeme.
Kwa hiyo kuna timeline yoyote wananchi wao wanafahamu kwamba jambo linakwenda kuisha?
Timeline labda sasa nipate tu nani contact zao na kimsingi tarudi kwao, kwa sababu mwenyekiti ndio ametoka, hana zaidi ya wiki mbili.
Aha.
Alisema na yeye alikuwa amekuja kujiridhisha. Nafikiri nitakapokuwa nimepata mrejesho na mimi nitawapa mrejesho ili niwape Timeline kwamba ni lini sasa tatizo lao hilo la umeme linaweza likawa solved.
Kwa hiyo unakuta nasema hivi ili tujue una mpango wa kwenda kule lini baada ya kuwa umejiridhisha, ili huyu mwananchi ajue hapa.
Mheshimiwa Polepole, wiki ijayo nitafuatilia kwa REA makao makuu na mwenyekiti wa bodi.
Ndio.
Nikishapata immediately mimi nitaenda kuwaona.
Haya, tuseme tujipatie kama wiki 3 hivi kutoka leo.
Ya.
Hiyo itakuwa wiki ya kwanza ya Januari.
Ya Januari, wiki ya kwanza Januari niko nitaenda.
Basi nakushukuru sana kiongozi.
Asante sana Mheshimiwa Polepole.
Kwa ndugu yangu toka Msongola.
Mimi hapa baba, mimi hapa.
Mkuu wa wilaya atakuja wiki ya kwanza ya Januari.
Ndio.
Umelisikia alivyolifafanua vizuri.
Ndio.
Lakini na mimi nalibeba jambo hili. Waziri alituahidi hapa kwa kauli thabiti kabisa, Januari hii wakandarasi wanaingia site kuanza kuweka umeme kwa vijiji 2000 vilivyobaki nchini Tanzania.
Ndio.
Naomba unijulishe tena.
Ndio.
Wiki ya kwanza ya Januari akija mkuu wa wilaya, alafu tunaendelea nalo na mimi niko nalo.
Ndio.
Nakushukuru sana.
Sasa baba.
Ndio.
Ombi langu nilikuwa naomba kabla mkuu wa wilaya hajaenda huko aje kwanza aangalie sehemu yenyewe ili tunachoongea kiwe na uzito. Yaani tunaomba tu aje hata lisali moja tu aangalie hiyo sehemu ambayo sisi hatuna umeme. Tunamuomba tu aje, yani kabla hajaenda huko kufuatilia.
Aha, hapo sasa nimempata.
Tunamuomba tu aje tu.
Nimekuelewa sana. Huyu amesema juzi alikuja mwenyekiti wa bodi ya REA. Mlipewa taarifa?
Kwetu sio huku kwetu, na hatukuwa na taarifa yoyote.
Hakuja huko kwenu?
Yaani huko alikoenda sio kwetu sisi.
Nyinyi ni eneo gani sasa?
Sisi ni Msongola Chakenge Darajani.
Msongola
Chakenge Darajani.
Chakenge Darajani.
Naam.
Nataka mnoti hiyo, Msongola Chakenge Darajani. Nitampigia simu, nitamwele, lakini ngoja nimwambie hapa hapa.
Tunamuomba tu aje angalie ili yeye sasa atakapotoka atoke na picha kamili.
Ngoja nampigia tena hapa sasa. Usiondoke, nakushukuru sana. Naomba tu mara moja tujimalize tumalize jumla.
Asante, nipo hapa baba.
Msongola Chakenge Darajani.
Ndio.
Halo
Kiongozi, samahani, nimepata mawazo ya ziada hapa. Huyu mwananchi anasema huu ugeni wote umekuwa ukienda haujafika kwenye eneo ambalo analizungumzia.
Ndio.
Eneo analotoka huyu mwananchi ni Msongola Chakenge Darajani. Na ameomba kwa unyenyekevu mkubwa, ikikupendeza, kabla hujaenda kwa wale watu wa REA kufuatilia, uende kwanza huku Msongola Chakenge Darajani. Picha ile ukiijumlisha na fikra zako utawasaidia vizuri zaidi kabla ya kurudi kwao mwezi Januari. Wanasema ingependeza ukienda ukaiona hali, kwa sababu huko hajaenda mtu yoyote bado, halafu sasa ndio ukalibeba kwa jumla.
Mheshimiwa Polepole, acha nilichukue.
Ndio.
Tanane na wataalamu wangu ili tukaone hilo eneo analosema Chakenge Darajani.
Unataka nikutangazie kabisa hapa hadharani, wanasikia wananchi hawa, unakuwa na muda kama lini hivi?
Jumatano hivi au Alhamisi, Jumatano hasa Alhamisi na siku ya wananchi.
Imeisha hiyo Jumatano. Kiongozi, mimi nakushukuru. Jumatano ndugu zangu wa Msongola Chakenge Darajani, mkuu wa wilaya atakuja huko, mjitokeze, tutoe kero zetu kuhusu umeme na yeye atazifanyia kazi. Kiongozi, nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Asante sana mheshimiwa.
Ndugu mwananchi, halo, mzee wa Msongola Anakuja Jumatano bwana.
Baba, nakupata.
Wewe ni mtu bingwa.
Nakushukuru comrade, nimekukubali sana. Sasa kingine, kabla hujaondoka, tuna tatizo la vivuko baba. Kama nilivyokuambia, sisi tupo kisiwani.
Ndio.
Ina maana watoto wetu ili waende shule lazima wavuke maji. Ikitokea tu mvua zimenyesha, ina maana baba inabidi usiende kazini, umweke mtoto begani, umvushe. Anaporudi ukae nje ya darasa, umweke tena begani, umrudishe. Na nyumbani mvua zikiwa zinanyesha, ina maana dagaa na dona liwepo. Ikiwa hamna maduka ndo yapo ng'ambo, ina maana huduma hatuna.
Baba tusaidie, baba tunaomba tusaidie.
Wala usiwe na wasiwasi, na mimi namwambia mzee Magufuli anaangalia mambo haya, mwenyekiti wa CCM na rais wa Tanzania. Mkuu wa wilaya akija Jumatano muelezeni. Alafu nitazungumza na watu wetu fulani hivi wanajengaga vivuko hivi, ikiwezekana watusaidie. Lakini umjulishe mkuu wa wilaya, na mimi nitawaambia watu wa Channel 10 waje naye mkuu wa wilaya wasikilize, wachukue, halafu tutafanyia kazi. Asante sana, ubarikiwe na jioni njema, tuko pamoja sana.
Asante sana wewe pia.
Asante. Haya, huyo alikuwa comrade mmoja, mwananchi, mtu mbingwa kabisa, mtu hodari. Akasema bado kuna lingine vivuko, na nimeweka kiporo. Kuna mdau wetu mmoja, taasisi ya serikali inafanya kazi nzuri sana, huwa ina mpango wa kujenga miundombinu hii ya kijamii ambayo inasaidia kuondoa changamoto katika maeneo ambayo huwa kuna changamoto hizo. Ni saa 5 kasoro dakika 26. Ninaendelea kupokea line. Kwenye line tunaye halo, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi? Karibu katika Papo kwa Papo. Oh, yameondoka. Haya, mtandaoni kwenye Instagram tunaye official Doela TZ anasema kata ya Doma wilaya ya Mvomero, huku vijana, wanawake na walemavu wamesahaulika kabisa na wamekuwa kama takataka. Hapana, haiwezi kuwa kama takataka, hapana, lakini nakuelewa. Hakuna mipango yoyote kwa ajili ya makundi haya matatu ya kiraia licha ya kuwepo kwa utaratibu wa kupatiwa mikopo, huku hakuna hata kijana mmoja wala mwanamke mwenye ulemavu aliwahi kupata mkopo licha ya kuwepo kwa uhitaji huo. Naomba namba ya mkuu wa wilaya ya Mvomero atueleze kulikoni. Ni sheria hii tumepitisha bungeni kwamba halmashauri watenge 10% ya mapato yao ya ndani, 4% vijana, 4% wanawake, 2% ndugu zetu watu wenye ulemavu. Nataka namba ya mkuu wa wilaya ya Mvomero tuelewe utaratibu wa kutoa mikopo isiyokuwa na riba ukoje. Utaratibu wa kutoa mikopo isiyokuwa na riba ukoje? Nitamtafuta mkuu wa wilaya ya Mvomero, mkuu wa wilaya ya Mvomero ili tuweze kujua kulikoni kule Mvomero. Kulikoni? Aha, haya, ngoja tusikilize hapa kutoka kule Mvomero. Ni Mvomero ndio papo kwa papo, lakini pia wananchi zaidi. Kiongozi, habari za muda huu?
Nzuri tu.
Mimi ndugu yako Polepole, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo mheshimiwa.
Ninakupigia simu kutoka kwenye kipindi cha Papo kwa Papo, tuko live mubashara Channel 10 na kwenye mitandao ya kijamii.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa kuna Watanzania huku, naongea na mkuu wa wilaya ya Mvomero.
Ndiyo mheshimiwa.
Kuna wananchi huku kwenye wilaya yako ya Mvomero, vijana wanasema iko changamoto ya kupata mikopo kwa ajili ya vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu.
Ndiyo mheshimiwa.
Niliomba kufahamu huu utaratibu huko unausima ukoje?
Mheshimiwa, wilaya ya Mvomero inatekeleza maelekezo ya serikali kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Ndio.
Kwa maana ya kutoa mfuko, kutoa fedha kwa ajili ya mikopo ya wanawake,
Ndio.
Ndio.
vijana na watu wenye ulemavu.
Ndio.
Ndio.
Na kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita,
Ndio.
Ndio.
wilaya imetoa jumla ya shilingi milioni 412
Ndio.
Ndio.
na kukopesha vikundi 169.
Ndio.
Ndio.
Kati ya vikundi hivyo, vikundi 111 ni vikundi vya wanawake.
Ndio.
Ndio.
Na vikundi 46 ni vikundi vya vijana na vikundi 12 ni vikundi vya watu wenye ulemavu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajitahidi kadri inavyowezekana kutoa hamasa kwa wananchi na kata zote ili kuhakikisha kwamba wanapata elimu. Maafisa maendeleo ya jamii wana jukumu la kutoa elimu kwa vijana hao na kwa wananchi wote kwa ujumla.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndani ya kipindi cha wiki 2 zilizopita, halmashauri ilitoa shilingi milioni 53.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida wilaya ya Mvomero inatekeleza maelekezo hayo
Lakini kama kuna kikundi maalum ambacho hakijafikiwa, basi tunaendelea kutoa elimu kama ambavyo nimetoa takwimu mheshimiwa.
Ndio. Mimi nakushukuru sana kiongozi, kwa kweli kwa takwimu ulivyozitiririsha hivi, mambo huko ni mazuri. Niombe tu rai moja ikupendeze. Wananchi wanasema kule kule kwenye kuanzia kwenye kata kule, halafu kija kwa maafisa wale wanaohusika, wajitahidi kauli wanapokuwa wanatoa huduma kwa wananchi na hasa wanawake, vijana, ndugu zetu wenye ulemavu. Lakini niungane na wewe kwenye hili la kuendelea kutoa elimu ili basi fursa hizi watu wengi zaidi wazijue kwamba ziko hapo Mvomero.
Tunaendelea kusimamia hilo mheshimiwa, na tutaendelea kulisimamia ili kusudi swala la utoaji wa mikopo lisiwe swala la hiari, kwa sababu ni swala la kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 37A cha sheria ya fedha za serikali za mitaa. Nitalisimamia mheshimiwa.
Nakushukuru sana, nikutakia majukumu mema sana kiongozi, majukumu mema sana.
Haya, asante sana mheshimiwa.
Asante. Haya, hili lilikuwa kutoka huko Mvomero. Nafikiri ameeleza takwimu hizi. Maafisa wetu wale wananisaidia kwa maana ya papo kwa papo na maafisa wa chama tuweze kuwasiliana huyu ndugu yetu aliyotoa kero hii, kama ana kikundi chake ambacho kimeshindwa kupata mkopo na wana vigezo, tulifuatilie tena ili tuone mzunguko unaokuja wanapata. Kwa naomba tulichukue hili kwa maana hiyo. Haya, tunaye tena mwingine katika mtandao wa kijamii Facebook, Aniset Philip anasema wananchi zaidi ya 115 tumeuziwa viwanja na kampuni ya Digital Auction Mart Limited iliyoko Kigamboni, eneo la Kisarawe tu, wakishirikiana na baadhi ya watendaji wa idara ya mipango miji kutoka halmashauri ya Kigamboni, na baadaye wakatukwepa kutupatia hati miliki. Wametutapeli kwa jina la mkurugenzi wa halmashauri ya Kigamboni na kibao chake mpaka leo kipo pale na picha tunazo, ila wanasema eneo hilo ni shule na dampo, baada ya kutuuzia kwa fedha nyingi sana. Tusaidie, chama kiwasaidie. Naomba namba ya mkuu wa wilaya. Na tuende kwa mkurugenzi nafikiri, ama tuende kwa mkuu wa wilaya. Naomba namba ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni, tuende tumpate atusaidie kwa jambo hili. Comrade Sara Msafiri hapa atueleze nini kilitokea kule Kigamboni katika eneo hili hapa ambapo wananchi wametoa fedha, lakini
Bonyeza nyota kisha 9 kupata mwito huu bure.
tafutie namba ya mkurugenzi, tafutie namba ya mkurugenzi wa Kigamboni, namba ya mkurugenzi wa Kigamboni,
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
namba ya mkurugenzi wa Kinondoni, wa Kigamboni. Nikimjaribu kwa mara nyingine mkuu wa wilaya.
Bonyeza nyota kisha 9 kupata mwito huu bure.
Asante, wacha nimtafute mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Aha. Aha, sawa sawa kabisa. Haya, tunamtafuta mkurugenzi tujue nini hasa kimetokea huko Kigamboni. Unaendelea kufuatilia kipindi cha Papo kwa Papo katika Channel 10 Television, lakini pia katika mitandao ya kijamii, na lengo likiwa kusikiliza. Kiongozi, pole na hongera kwa majukumu.
Na asante mkuu, hongera na wewe.
Asante sana bwana, ni karibu kwenye kipindi chetu cha Papo kwa Papo. Tuko live mubashara katika Channel 10 Television pamoja na mitandao ya kijamii. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana, mimi mkuu wa wilaya ya Ilala.
Ni mkuu wa wilaya Ilala. Oh. Bwana, manake wewe kazi zako zimekuwa nzuri na nyingi, unisamee na kushukuru sana.
Usijali.
Haya, kipindi hiki kinashughulika na utatuzi wa kero za wananchi.
ambapo wanapiga simu wanasema kero zao. Ninahitaji bado kupata mtu wa Kigamboni anaeleza jambo hili. Napokea simu katika line. Halo, naongea na nani? Karibu kwenye kipindi cha Papo kwa Papo.
Halo,
Naongea na nani? Karibu kwenye kipindi.
Hapa unaongea na Richard Msechu hapa.
Unapiga simu kutoka wapi? Una changamoto gani ambayo kusikiliza?
Napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam eneo gani? Una changamoto gani?
Naongea Dar es Salaam hapa Kimara.
Ndio, una changamoto gani?
Mheshimiwa, mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja ya kukodisha magari Dar es Salaam hapa.
Kampuni ya kufanya nini?
Ya kukodisha magari.
Kukodisha magari.
Nilianza kazi mwaka 2016.
Niambie nini changamoto afu tuanze nayo hiyo.
2011.
Nipe changamoto tuanze nayo hiyo.
Changamoto ni kwamba
ndio
ile kampuni niliyokuwa nafanya kazi inaitwa Just Rent Car, yani JRC, ilikuwa chini ya bosi mmoja anaitwa Anoku Jetwa.
Nataka uniambie nini tatizo, twende kwenye tatizo, nini kimetokea?
Tatizo ni kwamba nimefanya kazi muda mwingi.
Ndio, ongeza sauti, ongeza sauti.
Nimefanya kazi muda mrefu sana.
Nini tatizo?
Tatizo ni kwamba ile kampuni wanasema kwamba eti imefilisiwa na yule bwana alikimbia. Hata hivyo nilikwenda kwa mkuu wa mkoa kipindi alikuwa Makonda.
Ndio.
Makonda akamshika yule bwana akamweka ndani. Na nilifanikiwa kwenda kwa mkuu wa Central mambo sasa.
Ndio.
Nikaandika maelezo.
Ndio.
Maelezo tulikuwa wengi.
Ndio.
Lakini yule bwana aliyewekwa ndani alikuja kutoka pasipo kujulikana.
Ndio.
Ndio. Na nilifuatilia, wakasema nenda kwa bosi wako akupe pesa zako. Na yule bosi aliniandikia barua ya kuacha kazi na nilikwenda baadaye, wakasema amefilisi, alikuwa anadaiwa na serikali. Na mpaka leo yule bosi amekimbia na walimwachia wenyewe, na inasemekana yuko Mwanza Geita. Sijajua ni kweli au ni uongo. Mkuu wa mkoa Makonda anafahamu na alikuja mpaka ofisini kipindi hiki.
Kampuni inaitwa nini?
JRC, yani Just Rent Car, ambao pia huyo mwenyewe JRC alikuwa anauza magari ya kampuni inaitwa General Motors kutoka pale Morocco.
Ngoja, kampuni ambayo ulikuwa umeajiriwa nayo inaitwa
RC, yani Just Rent Car.
Just Rent Car.
Ndio.
Aha, hebu ngoja kabla sijaichukua nimtafute Kamanda Mambo Sasa.
Ndio.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa ni mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu tusiongeze kwa sababu hapa tunatatua kero, lakini kero ikianza kuwa ina ujinai jinai hivi mtu anakimbia na nini. Nataka uje ofisi za chama Lumumba
Ndio.
siku ya Jumatano saa 10 jioni.
Ndio. Sawa, mimi nitaomba ruhusa, maana sasa hivi nimepata kibarua, nafanya kazi kule Standard Gauge.
Usiombe ruhusa, sikiliza. Wewe una muda saa ngapi?
Mimi na muda inabidi kwa sababu nipo kwenye kibarua, inabidi nije saa 10 hiyo ulivyosema.
Hapana, wewe siko kule kwenye standard gauge. Hiyo standard gauge muendelee kujenga, nataka ikamilike ujue kwa wakati. Nataka muda wewe utakuwa huru lini?
Kwa kesho nipo, kwa Jumatatu nipo huru, Jumatatu.
Jumatatu mimi nitakuwa safarini. Siku nyingine lini utakuwa huru?
Siku nyingine
Unakaa kule kule kambini ama unarudi mjini?
Anarudi mjini, naenda asubuhi, natoka asubuhi sana saa 6 na kuja saa 3 usiku.
Saa 3 usiku.
Ndio.
Njoo saa 4 usiku Lumumba pale, mimi nitaongea na wewe Jumatano.
Lumumba.
Lumumba, wewe njoo Lumumba pale saa 4 usiku siku ya Jumatano.
Ofisi pale Lumumba, labda unielekeze vizuri.
Ofisi za chama Lumumba zinajulikana bwana, ndio ofisi nzuri ya chama cha siasa hapa mjini. Njoo Lumumba saa 4 usiku siku ya Jumatano, ndio muda una nafasi na mimi tutakusikiliza, alafu tutajua jinsi ya kushughulika na huyo ndugu.
Basi sawa.
Nakushukuru sana. Haya, ziko changamoto kama hizi ambazo nafikiri pia viongozi tukizifuatilia zitaondoa kero kwa watu wetu. Kuna baadhi ya waajiri ambao wamekuwa sio waaminifu na tumepokea changamoto kadhaa kwenye maeneo tofauti tofauti. Kuna kesi moja iliripotiwa pia hivi karibuni. Kuna mwajiri alikuwa anafikiri ana shule, akauza shule na uzuri tayari tumeshamjulisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ameuza shule. Baada ya kuuza shule hakuwalipa stahiki zao watumishi wake, akachenga chenga hivi sasa kakimbia akaenda sehemu moja. Wacha nisiseme kwa urefu, lakini changamoto kama hizi ambapo waajiri wanashindwa kutekeleza wajibu wao wa kisheria, jambo kama hili halikubaliki. Kwa hiyo tutamuona huyu ndugu yetu na tutaona namna nzuri ya kumsaidia. Nilikuwa namtafuta mkuu wa wilaya ya Kigamboni ili tuzungumze naye kuhusu kampuni hii ambayo inasemekana imechukua viwanja vya watu. Asante, hebu kwenye line tumtafute, huyu ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Tukimaliza hili tutapokea simu zingine.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Oho,
Mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu nyingine.
mkurugenzi wa Kigamboni, naomba upokee simu.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The subscriber you're calling is on another.
Haya, ana simu nyingine, yupo kwenye simu nyingine. Aha. Haya, namtafuta kwa simu nyingine mkurugenzi wa Kigamboni atueleze hili jambo. Tukimalizana hapa tutapokea simu zingine tena kadhaa, alafu tutakuwa tunaelekea ukingoni. Lakini kabla tujaondoka, kwa tunamalizia, tutakwenda tena kwa tangazo kutoka kwa wadhamini wetu ambao ni shirika la simu Tanzania TTCL, rudi nyumbani kumenoga, na nambari yetu ya kutupigia hapa.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa.
Oho.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Oh, ninaambiwa zimebaki dakika 5. Mkurugenzi wa Kigamboni, naomba upokee simu mkurugenzi tafadhali, tuweze kujua.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Oho.
Mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu nyingine. Tafadhali jaribu.
Haya, nitamtafuta tena mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Kwa kipindi hiki msingi lengo lake ni kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu. Haya, muda umeisha kabisa, nitapokea simu moja ya mwisho. Halo, naongea na nani? Karibu kwenye kipindi cha Papo kwa Papo. Unapiga simu kutoka wapi? Karibu kwenye kipindi cha Papo kwa Papo. Naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Richard kutoka Tabata.
Nikusikilize.
Mimi kero yangu bwana, hiki kipindi nimekifurahia sana.
Sasa hiyo sio kero mjomba. Hiyo sio.
Kero yangu mimi ni miradi ya maji kule Kakozi.
Ehe. Wapi?
Kakozi.
Kakozi ni wapi?
Ipo wilaya ya nani ya Momba.
Wilaya ya Momba. Ehe, ulitaka kusemaje?
Nataka kusema kwamba katika wilaya ya Momba sijaelewa kabisa kwamba ule usambazaji wa maji kule kwenye wilaya ya Momba yakishafika kwenye vituo vile, kuyatoa kule kuyapeleka kwenye watumiaji raia wa kawaida, taratibu zake zikoje?
Ndio. Aha, sasa naomba nilichukue jambo lako na nitalifanyia kazi kulipatia ufafanuzi kwa sababu tunaelekea mwishoni mwa kipindi. Jumamosi ijayo usikose, nitalifafanua. Nitaanza na jambo hili la maji katika wilaya ya Momba.
Kwa sababu unaona maji yameshafika, lakini maji kwenda kwenye utumiaji wa raia wa kawaida gharama zake ni kali, alafu hata sielewi taratibu zake zikoje.
Basi nitatolea elimu na ufafanuzi Jumamosi saa 2 usiku.
Alafu la pili
Ehe.
ni kuhusu umeme wa REA.
Ndio.
Umeme wa REA ni kwamba ule usambazaji wa REA umekuwa umeenda, wamesambaza ule umeme, umeenda kusambaa, umepita pale kwenye kile kijiji cha Kakozi, umeruka nyumba ambazo ni nyingi, zile nyumba.
Ndio.
Napenda maswali yako haya unavyoyauliza. Yote haya nimeyachukua na nimeandika hii namba yako ya simu. Jumamosi ijayo nitaanza na hoja hii ya wilaya ya Momba. Naomba usikose kipindi Jumamosi ijayo. Nitaanza na majibu ya hoja zako wilaya ya Momba.
Lakini hili linaloweka mezani, unalielewa kwamba kwenye wilaya ya Momba kule ukiukaji wa kwenda kuruka nyumba nyingi za umeme na kusambaza umeme uendelee safari ya mbele, na kwamba kama umekosekana nyumba nyingi unalo.
Ndio maana nasema hivi, si umenipa, nashindwa kulieleza kwa urefu kwa sababu muda umekwisha. Nitaanza nalo Jumamosi ijayo, usikose.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana. Haya jamani, tumefika mwisho kabisa wa kipindi na naomba niseme maneno machache ya kumaliza leo. Niwashukuru sana viongozi wote wa serikali ambao mmeshiriki nasi. Tulikuwa na mawaziri, tulikuwa na waziri wa ujenzi, uchukuzi, tulikuwa na waziri wa nishati, tulikuwa na wakuu wa wilaya, tulikuwa na mkuu wa mkoa, tulikuwa na wakurugenzi, wananchi wote mliopiga simu. Neno la mwisho kuhusu maji katika jiji la Dar es Salaam na hasa kwa mahususi Kifuru na nafikiri Bonyokwa. Kule kunakuwa kuna mgao mkali sana wa maji. Nimezungumza na ndugu yetu Luhemeja, mtendaji mkuu wa DAWASA, na ametuhakikishia mwisho wa mwezi huu tunatiririsha maji Bonyokwa pamoja na Kifuru nafikiri kule, yes. Na maelezo mazuri aliyatoa, tanki lililokuwepo huku barabara hii ya kwenda maeneo ya Kimara huku liko 124 mita kutoka usawa wa bahari, halafu haliwezi kupeleka maji katika maeneo ya Bonyokwa huko ambako ni mita 134 kutoka usawa wa bahari, na wakitaka kupeleka hivyo watu wengine wa maeneo ya Tabata na Segerea watakosa maji. Lakini tanki la Pugu linalotoa maji Pugu mpaka kwenye mchepuko wa Ukonga ndio itapeleka maji katika maeneo yote ya Bonyokwa, Kifuru. Tanki la Pugu liko juu kutoka usawa wa bahari mita 140. Kwa maji yatakuwa yanatiririka kuoga mwisho mara 6 kama unapenda mwenyewe. Kipindi hiki kimekuja kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niseme asanteni kwa siku ya leo. Tukutane tena Jumamosi ijayo muda kama huu saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 5 usiku. Asanteni, usiku mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.
Papo kwa Papo imeletwa kwenu na TTCL. Rudi nyumbani kumenoga.
Kuna raha unapokwenda nyumbani na kupokelewa na nyuso zilizojaa tabasamu na shauku ya kuonana. Mapokezi ya furaha, huhitaji hata kuvua viatu, maana kwetu TTCL ukarimu ni hulka yetu bwana, na mgeni ni mtu muhimu sana. Hivyo kumpokea kwa kuufurahia ujio wake ni wajibu wetu siku zote. Ewe mteja mpya, unaposajili laini ya TTCL usajili ni bure, halafu utaweka vocha ya shilingi 1000 tu ambayo pia inageuka kuwa muda wa maongezi kwenye simu yako. Ngoja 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 kidogo. Kama hiyo haitoshi, utapewa dakika 30 za kupiga mitandao yote, MB 100 na SMS 30 kwenda mitandao yote. Kama kwenu hakujanoga kiasi hiki, basi karibu kwetu. Vigezo na masharti kuzingatiwa. TTCL Corporation. Rudi nyumbani kumenoga.